Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae.
Yesu Kristo ni sawa sawa jana, leo na hata milele.
Jana, leo na hata milele.
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na kigeni, maana ni vizuri mwafanye imara kwa neema, wala si kwa vyakula ndivyo walivyokonda navyo, hawakupata faida.
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na kigeni, wala na kupata faida. Tena Yesu ni njia. Yohane 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Tena ni mwana. Yohane 3:16.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali ana uzima milele.
Hata akamtoa mwana wake pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima milele. Lakini kwa kujua nationalite yake kweli kweli yeye ni nani, soma Yohane 14:7.
Yohane 14:7.
Bwana akubariki mtumishi.
Kama mungalinijua mimi,
Yesu anasema kama mngalinijua mimi.
mungalijua Baba yangu vile vile.
Yaani hakuna baba na hakuna Yesu. Baba na njoo Yesu.
Na tangu sasa mnamjua na mmemwona.
Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Filipo akamwambia, Bwana utuoneshe Baba, basi inatufaa.
Yesu akamwambia, nimekaa pamoja nanyi wakati mrefu,
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
aliyeniona mimi ameona.
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Njoo elimu ya Biblia. Yesu njoo Baba. Yesu njoo alikuwa anasema, alisema nini?
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambayo unayaona andika katika kitabu, katume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: Efeso na Smirna na Pergamo na Tuatera na Sardi, Filadelfia na Laodikia.
Mwanzo, naam, andika ukatume kwa makanisa saba yaliyoko katika Efeso, Simirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Ambaye anakuja kuhubiri injili hapa anaitwa Apotre Jacques Mihigo, ndiyo jina langu lile, na adrese yetu unaweza kutupata pale Bukavu, Route d'Uvira. Kanisa ambalo linakia kuhubiri linaitwa MN, Eglise de la Mission Évangélique à toutes les Nations. Ukipenda kutupata hapa Bagira unaweza kutupata pale adrese ya Kamiziki pale, kuingia kote gauche kama uko na kote droite, kama uko na shuka kuelekea msantre pale unaweza kutupata, unaweza pata Eglise de la Mission pale ambalo linaongozwa na pastere pale, na Eglise Centrale iko Route d'Uvira. Na tuko hapa Bagira tu, tuko mahali mbalimbali. Ukitupata Lubumbashi tuko ukienda kule Burundi tunakuwa na mahali mbalimbali pengi tu zaidi, lakini objectif ya eglise ni kuhubiri injili. MN ça veut dire Église de la Mission Évangélique à toutes les Nations. Kwa kifupi naitwa Emene, kanisa la ujumbe habari njema kwa mataifa yote. Na ukipenda kutupata ku radio, unaweza kutupata ku radio ya RTNK ambayo ni mita bene ya 88.5. Unaweza kutupata kwa ile mita bene chaque mardi 20h à 21h na chaque samedi 20h à 21h. Mtandao yako ukiwa na Android unaweza kuangalia, una klike tu Apotre Jacques Mihigo, utaona mihadhara tunafanya hadharani pamoja na madhehebu mbalimbali ambayo haisimame kwa neno la Mungu. Basi hiyo ndiyo kabisa introduction yetu kwa kukupa adrese yetu. Kipenda kutupata unaweza kutupata kwa ile maadrese yote. Numero ya telefone iko 09 95 86 86 89. Pale ukipiga Airtel unaweza kutupata. Vodacom iko 82 45 31 824. Pale unaweza kutupata kabisa. Asante kwa ujio wenu wapendwa ambao mmekuwa hapa kuja kusikiliza Injili. Injili ni huduma ya Roho Mtakatifu. Unapoona inahubiriwa ujue kwamba haiko huduma ya pastere yeyote. Injili ni huduma ya Roho Mtakatifu, kwa sababu anayeongoza Injili ni Roho Mtakatifu. 16:6, twende haraka haraka, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 16:6.
Bwana kubariki mtumishi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sawa,
Wakapita katika nchi ya Frugia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri neno katika Asia.
toka. Bwana sana.
Amen.
Yaani walipita katika nchi ya Frugia na Galatia. Andiko linasema uongozi wa Roho Mtakatifu iliwakataza wasihubiri katika Frugia. Twende haraka.
Wakakatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri neno katika Asia.
Bwana kubariki sana.
Wakati walipofika Misia, wakajaribu kwenda Bitinia,
Wakati walipofika Misia, wakajaribu kwenda Betania.
lakini Roho ya Yesu hakuwapa ruhusa.
Na ndiyo maana nilikwambia injili ni huduma ya Roho Mtakatifu, lakini Roho ya Yesu hakuwapa ruhusa.
Wakapita Misia wakatelemkia Troa.
Wakapita Misia wakateremkia Troa.
Maono yakaonekana kwa Paulo usiku.
Maono ikamuonekania mwinjilisti Paulo usiku,
Aliona mtu wa Makedonia amesimama na kumsihi akimwambia,
akamuona mtu wa Makedonia usiku katika ndoto akimuita na kumwambia nini?
vuka uje Makedonia kutusaidia.
Vuka uje Makedonia na utusaidie.
Alipokwisha kuona maono haya,
Tulipokwisha kuona maono
mara moja tulitaka kutoka kwenda Makedonia,
tulitaka kwenda Makedonia.
kwani tulijua kwa kweli Mungu alituita kwa kuhubiri habari njema.
Bwana kubariki. Yaani Yesu ametuita kuhubiri habari njema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen. Kabisa.
Yaani injili ni huduma ya Roho Mtakatifu. Presence yetu kuwa hapa Bagira, uelewe haiko uongozi wa akili yetu. Nakuja hapa kwa sababu ya kuletea injili. Unaona, injili iliyo hai, injili inayochoma, injili inayookoa, injili inayofungua watu kutoka katika vifungo na minyororo ya ule mwovu. Ni injili iliyo hai, tofauti na injili ile ambayo unaijua, sababu injili ina sehemu tatu. Ya kwanza, uhuru wa injili. Pili, uhalali wa injili. Tatu, ubora wa injili. Yaani njoo hatua tatu za injili zile. Na injili ambayo tunakuletea ni uhuru wa injili na uhalali wa injili na ubora wa injili. Ndio inatufanya tukua hapa kwa kukuhubiri wewe.
Amen. Amen. Kabisa.
Bwana kwanza akubariki. Nawaza nisha jipresente na tunaweza sasa introduire, tulete message ambayo Yesu anatutuma nayo. Usijiulize hii mafoto ninaona, hii mafoto nao ni ya nini? Hii mafoto ndio kwenye kuko mafundisho ambayo tutafundisha. Kwa nini? 13:10 Mathayo.
Mathayo 13:10.
Leta neno.
Tunasoma na shuhudia inasema hivi.
Bwana akubariki sana.
Wanafunzi wakakuja wakamwambia,
Wanafunzi wakakuja wakamwambia,
kwa nini unasema nao kwa mifano?
akawaambia ninyi,
Akawaambia, ninyi mmepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale hawakupewa.
lakini asaba wanafunzi wa Yesu wakakuja kwa Yesu akamwambia, kwa nini mahubiri yako yote unapohubiri unahubiri mifano? Akaambia wanafunzi wake, nyinyi mmepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale wengine hawakupewa. Elewa, ndani ya dunia kuko sehemu mbili ya watu. Kuko sehemu ya wale Mungu alipatia neema ya kumjua, na kuko wale ambao Mungu hakuwapatia neema ya kumjua. Asema nyinyi mmepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale wengine hawakupewa. Yaani Mungu ana sehemu mbili ya watu, waliopewa na wale hawakupewa. Lakini ninatumainia kama wewe ulipewa, na ndio maana unasimama hapa.
Amen.
Haungipewa, haungisimama hapa. Sasa tunapenda kwa utaratibu twende polepole ili tuelewe nini kusudi la Yesu kufundisha kwa mifano. Shuka 34.
Maneno haya yote Yesu akaambia makutano kwa mifano, wala kuambia kitu pasipo mfano.
Wala hakuambia kitu pasipo mfano. Kumbe mahubiri yote Yesu alihubiri, alihubiri kwa mifano, na ndiyo maana unatuona hapa na mifano. Kuna ingine mifano ya chini bado haijakuwa, lakini utaiona baada ya hapa. Twende.
Litimizwe neno lililosemwa na nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano,
Naam. Nitafungua kinywa changu kwa mifano.
nitasema maneno yaliyo siri tangu mwanzo wa dunia.
Nitasema maneno yaliyo siri tangu mwanzo wa dunia. Hii ni maneno yaliyo siri, na ni siri ambayo inafichwa na inafichwa tangu mwanzo wa nini?
Wa dunia.
Mwanzo wa dunia. Yaani Mungu akubariki ujue hii siri. Hii siri unaweza kuijua kama Mungu kabisa na wewe alikuweka tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu duniani kwa kupa neema ya kujua hii siri. Basi Bwana akubariki. Najua Mungu ye mwenyewe atafanya kazi yake katika jioni ya leo Ili upate kutusikia vizuri. Yaani utaelewa kwamba Yesu alikuwa mwalimu, lakini ualimu ambao aliutumia alifundisha kwa mifano. Kwa sababu gani anasema kuna wale walipewa na kuna wale hawakupewa? Sasa sisi ni wanafunzi wa Yesu na tunapaswa fata nyayo ya Yesu kufundisha mifano, kwa sababu mwanafunzi 10:24, ndugu Dieu merci,
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumishi hapiti bwana wake.
wala mtumishi Inatosha,
Inatosha mwanafunzi kuwa sawa sawa na mwalimu wake, na mtumishi sawa sawa na bwana wake.
na mtumishi sawa sawa na bwana wake. Twende,
Kama amekwisha kuita bwana wa nyumba Beelzebuli, kuzidi sana wale wa nyumba yake.
si zaidi sana. Simama pale. Mwanafunzi hawezi pita mwalimu wake, lakini kila mtu aliye mtimilifu atafanana na mwalimu wake. Mwalimu duniani pote pale ni Yesu Kristo, ndiye mwanzishi wa imani ya Ukristo. Unaposoma Waebrania 12:2, tukimtazama Yesu Kristo ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Sasa prinsipe yake ya kuanzisha, alianzisha muprinsipe ya mifano, na ndiyo maana ukiona tunasimama na mahubiri ya mifano, kwa sababu Yesu ye mwenyewe alikuwa mhubiri wa nini?
Wa mifano.
Wa mifano. Na utaelewa hivi, Yesu alipokuja duniani alikuta dini duniani. Alikuta dini ya Wafarisayo, alikuta dini ya Wasadukayo, alikuta dini ya waandishi, alikuta dini ya Wazeloti, alikuta dini ya Maherodia, alikuta dini ya Masenia. Na hawa wote walikuwa wanasema wanaomba Mungu. Lakini Yesu hakupendezwa na watu ya madini, kwa sababu maneno ya Yesu ilikuwa kikwazo kwa watu wa madini. Je, watu wa madini walifurahia injili ya Yesu wala walichukizwa? Kamata Mathayo 15:12.
Mathayo 15:12.
Bwana akubariki sana.
Halafu wanafunzi wakakuja wakamwambia, unajua ya kama Farisayo walichukizwa wakati waliposikia neno hili,
Wakamwambia nini? Kumbi Wafarisayo walichukizwa juu ya nini?
juu ya kusikia neno la Kristo.
Ukiwa Mfarisayo na wewe utasirika, utasirikia injili. Lakini ukiwa kabisa mteule aliye na muhuri wa Roho Mtakatifu, hautasirikia injili. Sababu unaweza kuwa hauyaokoka, ungali yako na kunywa sapilo yako, hakuna maana kukataza hayo, lakini usipigane na injili. Unaweza kuwa ungali unavuta sigareti yako, hakuna problem. Nani ndio anakukataza? Vuta tu, atujue neema ya Mungu gisi inafanyaka, lakini usipigane na injili. Unaweza kuwa uko deserere mu mambo yako, lakini usipigane na injili, kwa sababu injili ni huduma ya Roho Mtakatifu, na inapohubiriwa ina njia tu moja ya kuokoa wale waliopotea. Sasa wewe ukianza nao vita na ungaliki mugiza, itakuwa ni aksida kubwa sana, kwa sababu Mungu angali na kutafuta. Na ndiyo maana Mungu yeye alikuwa kutafuta wale waliopotea. Sasa vita ambayo Yesu alikuwa nayo haikukuwa ya wapagani. Vita ambayo Yesu alikuwa nayo, alikuwa na vita na dini ya Wafarisayo, dini ya Wasadukayo, dini ya waandishi, dini ya Maherodia, dini ya Wazelote na dini ya Masenia. Kwa sababu wao ni watu wa dini na hawakukuwa na ile neema ya wokovu, wakaanza injili vita. Wakasema injili ya Yesu sio injili, lakini ni matusi. Luka 11:45. Komboa muda.
Luka 11:45.
Bwana akubariki sana.
Mmoja katika wanasheria akamwambia, Mwalimu, kwa kusema vile unatutukana sisi.
Mwalimu, ase hii haiko tena injili. We mahubiri yako uko natukana. Kumbi watu wa madini waliita injili ya Bwana Yesu nini?
Matusi.
Matusi.
Ndio.
Nipatilie ndugu mkono, mwambie abakukia kukutukana hapa, maana kia kukuhubiri uokoke. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa ndani ya dini yako, tunakuya hapa kuhubiri tu utoke mconfusion. Yaani hii kipindi ya kuhubiri hadharani maana yake inaitwa hivi, tofauti ya neno la Mungu na doktrine ya dini. Yaani dini inatembea na doktrine ya akili ya watu, neno la Mungu inatembea na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Nikasema hivi, dini ni mpango ya mwanadamu kwa kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ni mpango wa Kristo kwa kumtafuta mwanadamu.
Amen.
Kumbe anakuya na wokovu ni Yesu Kristo kwa kutafuta nini? Mwanadamu. Lakini dini ni mpango ya mtu Kwa kutafuta Mungu.
Mungu
Lakini mtu inawezekana atafutie Mungu ndani ya dini, lakini asipate Mungu ndani ya dini.
kabisa.
Mungu haiko ndani ya dini. Mungu iko ndani ya neno lake. 1:1 Yohana, katika mwanzo na neno na neno.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Kumbi neno njo nani?
Njo Mungu
Kama mtu anapokea neno la Mungu anapokea nani?
anapokea Mungu mzima.
Na njo prinsipe ya Yesu. Njo prinsipe ya kuhubiri kwa Yesu.
Amina.
Yaani ukipokea neno unapokea Mungu mzima. Na ukikataa neno unakataa Mungu mzima. Na ndiyo maana akaambia Wafarisayo katika Yohana 8:31, twende haraka.
Basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao waliomwamini, kama mkikaa katika neno langu, kama mkikaa katika neno langu,
Kama nini? Unasikia anawaambia kama bakikala mdini yake.
wakikaa katika neno
Sasa leo olie batu baikale muneno banekala msepake.
kabisa.
Olio ikale muneno unaenda ikala mkatolika.
Ndio.
Olio kale muneno unaenda ikala muselepa. Kala ndani ya neno. Rudia basi.
Basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao waliomwamini, kama mkikaa katika neno langu,
Kama kumbi Yesu anatafuta watu wakae munini.
ndani ya neno lake, mtakuwa wanafunzi wangu kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli itawaweka nyinyi huru.
Mutakuwa nanyi na kweli. Yesu akukia ubiri batu dini. Yesu alikia ubiri batu neno.
Amina
Kuko tofauti ya kuwa mwanadini na kuwa Mkristo.
kabisa.
Mkristo ni mtu mwenyewe alitakaswa na damu ya Yesu. Neno la Mungu liko na nafasi ndani ya moyo wake, ndiye anaitwa Mkristo. Wewe unashtuka mtu anakuambia mimi niko sepaki. Mulevi tu, mvuta bangi, mvuta sigara. Oh, sie dini yetu ndio ilianzaga, sisi tuko Wakatolika. Hatukatali. Tunakuuliza hivi, Muchibwe na Sapilo ulishaacha?
Bado hajaacha
Sasa uko Katolika lakini uko unapotelea Mkatolika.
kabisa.
Lakini Yesu yeko na haja ya wewe upate nafasi ndani ya ufalme wa mbinguni kwa njia gani? Rudia tena.
Basi Yesu akawaambia Yuda wale ambao waliomwamini, kama mkikaa katika neno langu, nyinyi ni wanafunzi wangu kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli itawaweka nyinyi huru.
Kama nyinyi nanyi na kweli taweka di. Kumbi objectif ya Yesu ni watu wakae ndani ya nini?
Ndani ya neno.
Hapana kukaa ndani ya Sepaki wala ndani ya Katolika wala ndani ya Mizilma. Kala ndani ya neno, kwa sababu ukikala ndani ya neno utapata wokovu na ndio njia ya kupata uzima wa milele. Na ukikataa neno, basi ndio upotevu wa milele na milele. Na ndio maana unaona hatuko na bidii ya kukuhubiri neno, kwa sababu mwenye neno anasema nini? Isaya 55:11,
Na ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwa kinywa changu, halitarudi bure.
halitarudi. Yaani hivi unatuona tunasimama hapa, unaona magari yetu ile pale.
Ndio.
Tunatoka kule ngambo ya Kadutu, ndio kwenye tunatoka, tunakuya mwa hii mugini ya Bagira. Tunachoma essence. Hata ile group unasikia kuna guruba pale kwa kutoa sauti, ni kuchoma pesa, ndio maana tunafika hapa. Lakini objectif ni nini? Haiko tunakia batafuta kwa sadaka. Suniangalie, siko pastor wa njala. Angalia tu gisi nini navala na gisi niko. Swazia se kisha kuhubiri ndagabula envelope wa 1000 francs kwa pia atabarikiwa. Sina ile injili ya vile kutafuta bugali. Nishajipata zamani kama ni kujipata mwenjili. Yaani kinanileta hapa objectif ni moya, kwa kutafuta roho yako isipotee. Kwa sababu ikipotea, Mungu amesema damu yako ataiweka kwa mikono yangu. Njoo kwa maana unaniona tu hapa. Siku ya hukumu hautaambia Yesu, mbo mie sikusikiaka, mbo mie sikukwaka na yu, atakwambia uliona bwana zake anasimama pale. Ni mjumbe wangu nilituma pale Bagira. Objectif principal yangu ilikuwa wewe uokoke, lakini ulipingaka. Lakini na mie kama sasa sikuhubiri, Biblia inasema nini? Kama ukimwambia muovu hakika utakufa.
Yeremia, Ezekieli 3:18.
Bwana kubariki sana.
Kama nikimwambia mwovu hakika utakufa, nao mupi maonyo wala usemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu,
Hakika utakufa. Nawe humupi maonyo wala kumkemea aache njia yake ya uovu, ili aponyeshe uzima wake.
kwa kuponyesha uzima wake, yule mwovu atakufa katika uovu wake.
Mungu anapermettre akufe kama hakusikia. Na leo tunafika hapa, kama hukusikia neema ulikuwa nayo ungali unalewa, Unakamata ngrika usiku unaingililia watu kome arme, unapiga watu masasi banakufa. Kama uliona Mungu kuna kuponesha mwele madanje yote, sababu ulikuwa uyasikia injili. Leo tena uende ukamate ngrika uingililie watu. Uone kama Mungu hata itika sasa ukufe sababu wewe ulisikia injili na ukaiacha. Uende tena ulewe. Na ulikuwa unasikia injili utakufia mkanivo pale, batakukamata maiti banenda kuzika. Kama Mungu alikuwa anakuacha mu desordre, uzini side sikupate, uibe basi kupige masasu kufe, ni sababu anayua kuko siku muhubiri atasimamaka pale na atahubiri.
Ndio.
Kama unarukaka kulungo huko mchawi, ulikuwa unaruka na unapata nguvu ya kuruka na unarudia mwako, sababu Mungu alikuwa anayua hayakuletea mjumbe wake. Leo mjumbe anaingia kwa mji huu tena wa Bagira kuya tena kukutangazia. Kama umeshasikia injili ya mingi, hii itakuwa ya mwisho kwako. Rudia pale.
Kama ukimwonya mwovu, na ageuke toka uovu wake, lakini wala toka njia yake ya uovu, atakufa katika uovu wake, lakini wewe umeponyesha nafsi yako.
Kama ukimwambia mwovu hakika utakufa. Ndio. Wewe lakini si tunakuya kuponyesha nafsi yetu hapa. Na ndiyo maana Paulo kisha kuhubiri Yerusalemu akasema ilikuwa lazima neno la Mungu lihubiriwe kwenu, lakini kwa sababu mnalisukumia mbali, mimi nanawa mikono na banawa mikono. Siko, twende haraka haraka, malizia.
13:46.
13:46.
Paulo na Barnaba walisema pasipo woga, ilikuwa lazima neno la Mungu liambiwe kwenu kwanza,
Bwana akubariki. Bagira, Bagira, musikie neno la Mungu. Na ilikuwa leo rendezvous ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu lisemwe kwenu.
lakini kwa sababu mmelisukumia mbali
Lakini leo mkilisukumia mbali,
na kujihesabu wenyewe kwa wasiostahili wa uzima wa milele,
Paulo anaambia watu kama munakataa hili neno na mnaona mustahili maneno ya uzima wa milele,
tazameni tumegeuka kwa mataifa,
si tunaenda tunageuka kwa mataifa.
kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa na Bwana.
Ndio.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Bwana kubariki. Bwana kubariki.
18:6.
18:6.
Lakini waliposhindana naye na kutukana,
Kumbi walifanya nini?
walitukana na kushindana.
Paulo alikuwa anawatukana?
Hapana.
Alikuwa anahubiri injili.
Ndio.
Lakini mwisho wakafanya nini?
Waliposhindana naye na kutukana,
Waliposhindana na injili na baada ya kuisikia wakaitukana,
akakunguta mavumbi yake akawaambia,
Paulo akakunguta mavumbi yake akawaambia,
damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu,
na mie leo ninakuya nawa damu yenu itakuwa juu ya vichwa vyenu, watu wa Bagira, kama hamtasikia.
mimi ni safi tangu sasa.
Lakini mimi ninatimiza kile ambacho Roho Mtakatifu alinituma.
Amina.
Sikia nikwambie, usikufe na ushabiki wa dini. Nilisema hakuna dini ya kweli, wa kweli ni umoya. Yohane 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Mimi ndimi njia na kweli, mtu haji kwa Baba. Bwana akubariki sana.
Amina.
Haleluya. Kumbi Yesu njo nini?
Njia.
Njia ya kweli na nini? Na uzima. Yesu njo wa kweli. Hakuna dini ya kweli. Nilikataa, hakuna dini ya kweli. Wa kweli ni Yesu. Juu kila dini iko na doktrine yake. Na ukipenda upate uzima wa milele, fata njia ya neno la Mungu.
Amina.
Na ukipenda upate hukumu ya milele, fata dini. Sababu dini inatembea na madoktrine, lakini neno inasimama na hukumu, kuwahukumu wale wote walitembea kinyume na neno. Leo angalia dini ya kwanza Katolika, nakwambia sie tuko bakweli. Kama uamini dini ya Katolika hutaokoka. Njoo injili yabo ile. Bungine bote ni masekte, sie ndio tulianzaka. Protestante anakwambia hapana, bale ni baabudu masanamu, sie ndio bakweli. Achana na bale bashakuwa mavantiri ya kuabudu masanamu. Ukiamini dini ya CEPAC ya Selepa ndio utaokoka. Bengine bote ni babongo. Branhamiste anakwambia hapana, bale bote habana message. Amini Prophète William Marion Branham, ule ndio profete ya kizazi ya Laodicea, utaokoka. Huyu la anakuya anakuambia Kimbangu, anakuambia si hatuamini mzungu, si tunaamini Kimbangu sababu ndio nabii ya watu weusi. Bungine bote ni masekte, amini nabii Kimbangu ndio profete wa Mungu. Na anahubiri yake injili. Témoin de Jehova anakuambia bale bote banapotea ni masekte. Usipoamini Mungu kama jina yake ndio Yehova, Basi utapotea. Jacques anakuambia aba bote ni bavanturier, biko bana kupotezea muda bure. Aba bote ni mtu mmoja alimuuliza Yesu, nifanye nini? Luka chapitre 10 verset 25.
Luka 10:45.
Bwana kubariki.
Na tazama mwanasheria mmoja akasimama, akamjaribu akasema, Mwalimu, nitafanya nini nirithi uzima wa milele?
Akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini? Akamwambia uende mudini ya Mafarisayo.
Akamwambia, katika Torati imeandikwa nini?
Yesu, nipatie ile Biblia pale. Aseme nifanye nini Yesu na mie nirizi uzima wa milele? Yesu akumwambia uende mudini ya Basadukayo, uende mudini ya Mafarisayo. Hapana. Alimwambia katika hii Torati inaandikwa nini?
Unasoma namna gani?
So nasomaka unakuwaka unaelewa nini?
Na alijibu akasema, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Hapana, akamwambia weye kama unasomaka namna gani? Huyu mtu naka répondre akasema ninasomaka upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama mwenyewe.
na ya pili Sawa.
Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Fanya hivi na wewe utaishi. Ukishika ile neno basi utapata uzima wa milele. Hapana kuwa shabiki wa dini. Angalia vile dini zinapoteza watu. Ngoja nikuoneshe kadogo tu. Kumbukumbu la Torati 4:16.
Kumbukumbu la Torati 4:16.
Bwana akubariki sana.
Usiharibu nafsi zenu na kujifanyia sanamu ya kuchonga.
Bana kuambia huyu ni Mama Maria. Nani alikamataka Maria photo?
Hakuna mtu.
Maria alizaliwa mu 3e generation, appareil photographique ilikuwa hayakuwaka. Mkatosha hii picha yake wapi? Wa vile watu watapotea
sana.
Ni ushabiki tu. Twende.
Musiharibu nafsi zenu sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote.
na kujifanyia na kujifanyia sanamu ya kuchonga, Nani alikwambia kama huyu ndio Mama Maria? Lakini mwana kudanganya utamjua mwenyewe kuna kubaba vile. Twende.
Mfano wa sura yoyote.
Sasa nani anaitika kama ni sura ya Maria? Kamata Biblia ya Bakatoliki.
Biblia takatifu ya Kirumi.
Bible. Verbum.
Verbum Bible kutoka 24.
Barikiwe sana.
Na vivyo hivyo Katolika inakubali na inaruhusu kuweka sanamu ya Bikira Maria sanamu za watakatifu wengine Kanisani au nyumbani mwa Wakristo.
Eklesia inakubali na inaruhusu na inaruhusu na wapi? Unaona, ndio Katolika. Katolika ndio anapoteza watu hivi. Kisha nakwambia aseme ndio dini ilianzaka. Tunanile hapa ni zero, hakuna kitu, mtafute Yesu bure. Mungu anakatala sanamu za kamata wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa pili 6:16.
Twende haraka. Ubarikiwe sana.
Tena hekalu la Mungu na mapatano gani pamoja na sanamu?
Kama mnasema Katolika ni kanisa ya Mungu, itakuwa tena na marelasio gani na masanamu?
Kwa maana nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao na nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, wao watakuwa watu wangu.
Kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, na nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Kwa sababu
Kwa sababu ya neno hili,
sikia wewe muangaliki kule, ufanye nini?
Tokeni katikati yao.
Toka. Usikupatia ndugu mkono, mwambie solution ni kutoka tu.
Solution ni kutoka tu mwaibi. Mukatengwe nao.
Bwana anasema.
Bwana anasema.
Hapa tuna nile ni zero. Ungaliki huku Katolika, huyo ni porte d'entrée ya jahanamu. Utapotea bure. Tunaenda hapa. Oh, sie ndo bakweli, sie ba musulman. Musulman anakuambia Allahu Akbar. Allahu Akbar ni Lucifere mwenyewe. Soma Qur'ani. Kwanza mwanzishi wa dini ya Uislamu ni nani? Unajua shetani aliangalia dunia akasema nifanye ye juu nipate batu ya kupoteza. Akaona kumbe ajiingize munjia ya kidini na aweke balidere yake kwa kupoteza watu. Nani alianzisha dini ya Uislamu? Soma kwanza.
Kitabu cha Qur'ani.
Soma historia kwanza ya Muhammad.
12 Historia
ya Muhammad, mwanzishi wa dini ya Uislamu. Ndio leo inakamata dunia nzima, Asia yote. Uislamu ndio na yala mle ndani. Arabi Saudite yote. Twende haraka.
Maisha Muhammad.
Maisha ya Muhammad.
Hey, Muhammad ni nani?
Ni nani?
Yeye alizaliwa katika mwaka 570 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni,
Alizaliwa mu 570. Nyuma sana Yesu ashapaa mbinguni.
ndani ya nchi ya Saudi Arabia, kilomita 40 kusini mwa mji mdogo wa Maka.
Twende. Leta maneno.
Baba yake mzazi aliitwa Abdalla,
Njoo historia ya Muhammad sasa ile.
ina maana mtumishi wa Allah.
Mtu moya mimi anapoteza dunia. Twende.
Mama yake mzazi aliitwa Amina.
Amina.
Babu yake aliitwa Abu Mtalibe.
Abu Mtalibe.
Babu yake mdogo aliitwa Abu Talibe.
Twende Abu Talibe.
Babaye Muhammad kafariki mimba mkeo akiwa miezi 6.
Naam.
Mama yake akafariki kwa kueneza kwake miaka 6 kuzaliwa.
Leta maneno.
Akalelewa na babu yake ambaye kisha kueneza miaka 8 kwa Muhammad kafa.
Akafa.
Kwa kufa kwa wazazi wote,
Sa baba yake na mama yake na Muhammad washakufa.
Muhammad kaishi maisha kiyatima.
Muhammad aliishi maisha ya kiyatima.
Baada ya siku si nyingi, akalelewa kwa mikono ya babu yake Abu Talibe, aliyekuwa mfanyabiashara.
Baada ya siku si nyingi, Abu Mtalibe Leta maneno.
Babaye mkubwa kwa kumfunza kazi ya uchuruzi, wakienda Maka mpaka Syria.
Wakienda Twende.
Fahamu ya kwamba Abdalla babaye Muhammad alikuwa mmoja ambaye alikuwa akichunga Al-Kaaba, msikiti mkuu ulioko Maka, nafasi ambapo wapagani wa Maka walikwenda kuiji miungu yao.
Naam. Ali ndio Kumbi kule Al-Kaaba ni fasi wenyewe walikuwa naenda abudu majini kule, majini, mashetani. Twende.
Kwa kugundua zaidi, soma katika sura 5:2 kwa maelezo ya Qur'ani takatifu iliyotafsiriwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Fasri.
Soma Qur'ani iliyotafsiriwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Fasri. Twende.
Tangu miaka 12 Muhammad alikuwa akienda pamoja na babaye mkubwa kwa safari za biashara.
Sali eneza duza. Kiana akaanza enda na baba yake katika safari ya biashara.
Kisha kueneza miaka 18 akamkuta mama mmoja mfanya biashara mashuhuri Myahudi anaitwa Bibi Hadija mwenye umri wa miaka 33.
Ndio yake Bibi Hadija Njoo historia ya Muhammad ile kabisa. Twende.
Huyu mama akamfuria kwa kazi ya uchuruzi, akamchukua kwa mtu wake wa kazi.
Akamchukua kwa mtu wake wa kazi.
Mama huyu alikuwa mjane mara mbili.
Alifishaka bwana wa kwanza na bwana wa pili.
Muhammad alipoeneza miaka 25,
Sa Muhammad alishaeneza 25.
Bibi Hadija akiwa na umri wa miaka 40, Muhammad kageuka kuwa mume wake.
Hadija naye alishakuwa na 40. Akampiana Muhammad, Muhammad akakuwa mume wa Khadija.
Natambua katika maisha yote ya Muhammad wanawake zaidi ya 9.
Ameoa
Na wa mwisho alimwoa akiwa ni binti wa miaka 6.
Alikuwa poligami tena mubakaji Aliyeitwa Aisha.
Aliyeitwa Aisha. Na Muhammad mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 53.
Papa wa 53 akaoa fille wa 6.
Ubakaji.
Njoo mwanzishi wa dini wa Uislamu ule. Soma Qur'ani 12. Njoo mwalianzisha. Twende.
Qur'ani 12:20.
Kombo muda.
Ana wakamuuza kwa thamani pungufu.
Naam.
Kwa pesa kidogo tu vya kuhesabika.
Naam.
Wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huku.
Leta maneno.
Ufafanuzi wa hii haya.
Naam.
Unaona kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000 ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
kabla aliyokuja nayo Muhammad ndio akaanzisha dini ya Uislamu. Na dini ya Uislamu ambayo Muhammad alianzisha hakuianzisha kwa njia ya neno la Mungu, lakini alikuwa anaenda milimani akakutanana na Jibril kule, huyu jini akamfuatia ufunuo, na ndiyo Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu. Soma Qur'ani namna Muhammad alikutanana na mashetani kwa kuanzisha Uislamu. Twende haraka.
Qur'ani 2:97.
2:97.
Iko Qur'ani ya Baruani.
Soma.
Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril basi huyu ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Ndiye aliteremsha Qur'ani ndani ya moyo wa Muhammad. Lakini angalia sasa ile Qur'ani ndio inapoteza dunia kabisa.
Ndio.
Ukienda hapa Bukavu anatawala Uislamu sana. Toka sasa hapa jielekeze Ulaya yote, Muhammad anajalisha dini ya Uislamu. Utasikia wanalalamika Allahu Akbar. Allahu Akbar haiko Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar ni shetani mwenyewe. Waliunganisha majini ndio akaipatia jina ya Allah. Haruta na Maruta
2:102.
2:102.
Iko surati Al-Bakara.
Twende.
Wakafuata aliyofuata mashetani. Wakadai ya kwamba alikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman Na Suleiman kukufuru.
Na Suleiman ya kufuru. Ila
bali mashetani ndio aliyekufuru,
wakiwafundisha watu uchawi. Kumbe Uislamu ni nini?
Ni uchawi.
Paulo nasikia wanalalamika Allahu Akbar ni evocation ya majini. Sio kusema Mungu ni mkubwa. Allah ni Lucifer peke yake. Twende.
Wakiwafundisha watu uchawi walikuwa wakijua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babil.
waliokuwa wakijua tangu zamani na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta. Soma ufafanuzi.
Sulemani aliyetajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Ni Nabii Sulemani. Wayahudi wanamtikati kuwa kuwa ni mfalme aliyepata ufalme, si mtume.
Mayahudi wanamwitakidi Nabii Sulemani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Kumbi Muhammad sio mtume.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Kumbi Uislamu chanzo chake ni nini?
Ni uchawi.
Nao wachawi wa nini?
Nao wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Sulemani hizi elimu zao za uchawi.
Humthibitishia hizi elimu zao uchawi. Yaani ukisema mimi naenda silimu kuwa Muislamu, ujue kama unaenda ingia muuchawi Unaona?
Kabisa.
Sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Na wanaomba nini Uislamu wa zama hizi? Twende haraka haraka.
6:40 kwenye ufafanuzi.
6:40 na twende haraka.
Iko surati Al-An'am.
Al-An'am.
Haya yanaonyesha ya kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa fadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko Waislamu wa zama hizi.
Walikuwa fadhali Yaani hao Waislamu wa zama hizi, yaani wa leo wanaomba na makaburi na majini na deshi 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 deshi.
Wanaomba mizimu na makaburi na majini na deshi deshi au dot dot dot.
Uislamu mwache ulozi, mtoke mumichezo, mtafute Yesu. Arabi Saudite yote inapotea na huyu ambaye anaitwa Muhammad.
Ndio.
Kongo iko na misikiti Ulaya najaa na misikiti.
Mingi.
Mtu huyu analeta uongo wa shetani, lakini anapoteza sehemu ya dunia.
Mmoja kabisa.
Tunaenda huko. Dini ya pili, dini ya tatu. Dini ya tatu ni dini ambayo ni Protestant, ambayo leo inahubiri watu na kuonyesha kwamba wao ndio wanaleta ukweli. Protestante naye nini makosa Protestant? Kwanza mtu akikuita Protestante maana yake nini? Muasi. Sasa uliasi nani? Wakati Martin Luther anajiproteste Mkatolike, njoo Pape alimuita Protestant. Maana yake nini? Maana yake muasi. Lakini Mkristo hawezi itwa Protestant. Sasa asikia defo ya Protestant, nipatie huko. Imani gani ulisoma mu Biblia yenye nasema msalaba ni ushindi ya wokovu ya Ukristo? Lakini wende mudini za Kiprotestante wote utakutana wanenda na misalaba. Lakini msalaba sio neno la Mungu. Kila kanisa yenye utakutana kuko msalaba, elewa kama ni pentacle, ni symbole kabbalistique. Hii unapoiona hii, mtu asikudanganye, ni neno la Mungu. Maandiko wanadanganyaka watu, njoo ile Mathayo 10:37, twende haraka.
Mathayo 10:38.
Twende.
Naye asiyechukua msalaba wake Na kunifuata ni stahili.
na kunifuata. Sasa Yesu akwambie hii msalaba wala ubebe hii chapelet, haiko njoo yenyewe Yesu iko nasemea. Mtu asipochukua msalaba wake, yaani kupata mateso kwa ajili ya neno la Mungu, huyu anistahili. Lakini sio hii.
Kabisa.
Mtu akikwambia kama ubebe hii, ujue kama anakutia mu magie blanche. Magie blanche ni magie catholique. Na hawezi jitosa kama ni uchawi njo katolike kona fanya. Soma ile Biblia Tobiti ya Katolika pale.
Biblia Takatifu ya Kirumi.
Soma.
Kitabu cha Tobiti 13 fungu lake la 17.
Twende. Bwana kubariki, soma.
Wenye ufafanuzi wake.
Ndio.
Uchawi huu umetimia katika kanisa Katoliki,
Uchawi huu ulitimia katika kanisa Katoliki,
na utaenea kote duniani,
na uchawi ya Katolika ilishaenea duniani pote Bwana kubariki.
katika mataifa mbalimbali.
Sasa Protestante alitoka Mkatoliki, lakini Protestante alitoka na makasoro ya Kikatoliki. Ukiona hii misalaba, msalaba sio neno la Mungu. Kila magicien mwenye anafanya magie blanche anayua kama msalaba ni pentacle. Sio banakwambia au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, unasema amen. Hapana, haiko signe de la croix. Nipatie écriture inasema tufanye signe de la croix, tufanye alama ya msalaba. Nipe au mu Biblia.
Haiko andiko.
Lakini Katoliki anakwambia ka au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Bongo ile ndio unasikiaka. Unapoona fanya Père, Saint Esprit, amen, ni kuita quatre démons. Démon wa kwanza iko kunoro banamuita Mogoa.
Démon ya pili banamuita Ejime. Démon ya tatu banamuita Maemo. Démon ya ine banaévoquer banaita le grand Baemo. Yaani hii haiko neno ya Mungu. Mtu asikwambie msalaba ni neno la Mungu. Sasa ba Protestante leo unaona banatia misalaba kumazabau, anaitia kubega, kukoti, lakini sio Biblia. Nipatie andiko yenyewe nasema Paulo alitia msalaba kukoti yake wala kukanzo yake.
Hakuna andiko. Hakuna.
Lakini benye balianzisha misalaba ni ba Romain. Sasa soma kwanza traduction de l'Église catholique romaine.
Traduction de l'Église catholique romaine et année où chacun d'entre elles fut introduite.
Et année où chacun Merci.
300 ans après Jésus-Christ.
300 ans après Jésus-Christ.
Prière pour les morts et signe de la croix.
Mu 300 ans après Jésus kupanda mbinguni, njo Rome alitia alama ya nini? Ya msalaba. Kisha akatia na misa ya mifu. Alianzisha hii msalaba kabisa kubarome. Banamuita, kama unasoma historia yake, banamuita nani huyu tena?
Constantine.
Constantinople, ambaye mu 321 akasimamisha msalaba, alama ya Mungu jua. Lakini msalaba sio neno la Mungu.
Kabisa.
Protestante mwache misalaba, sio imani ya Yesu misalaba. Katolike mwache machapelets, sio neno la Mungu. Mkifanya hii mnafanya ibada ya mashetani.
Kabisa.
Protestante naye tunafanya nini? Tunaannuler zéro. Théologie haiko neno ya Mungu. Pour être pasteur aseme wende kwanza ufanye cycle ya théologie njo wewe ukuwe pasteur. Qui t'a dit ça? 1 Corinthiens chapitre 1 verset 26.
Wakorinto kwanza 1:26.
Ndio.
Maana angalieni mwito wenu ndugu, ya kwamba si wengi wenye akili ya mwili, si wengi wenye nguvu, si watu wakubwa wengi wanaoitwa, lakini Mungu alichagua vitu vipumbafu vya dunia kupatiza wenye akili haya, na Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia kupatiza vitu vya haya,
Njo Mungu ule. Si wengi wenye akili ya mwili, si wengi wenye nguvu, lakini kupatiza sawa, kupatiza vitu vya nini? Vya nguvu, sawa.
vya nguvu haya, na vitu vinyonge vya dunia, na vitu vinavyodharauliwa Mungu alichagua, na vitu visivyofanya vitu vilivyo viwe bure, kusudi hata mwili mmoja usijisifu mbele ya Mungu.
Mungu alichagua kusudi, ndio Barome bakaleta petit séminaire, balisoma écriture gani?
Ndio. Hakuna andiko.
Asomo ukisoma grand séminaire unafanya cycle ya philosophie njo unaenda kuwa curé. Hakuna ile maandiko. Leo protestante naye kwa kunommer kwa pasteur inalomba usome kwa théologie.
Ndio.
Théologie ya 3 ans banakuweka unakuwa révérend pasteur. Qui t'a dit ça? Mu maandiko gani?
Hakuna andiko.
Biblia inasema usiongeze na usipunguze.
Ndio.
Aseme kwa pasteur ni condition ya kusoma théologie. Tunaannuler. Hakuna kitu. Zéro. Mtafute Yesu, ile ni michezo yenu. Kuwa pasteur ni kupata mwito. Kama utasoma, hatukatale mtu kusoma. Fanya faculté ya pédagogie, faculté ya droit, hakuna faculté pastorale. Kama uko na faculté pastorale, leta écriture hapa, hakuna. Na hakuna pasteur utaona anatokea hapa ase nini nakia kucontredire. Dubi niko nasema ni kweli na ni amina. Tunaannuler ni zéro hapa, hakuna kitu. Protestante mtafute Yesu. Tunaenda hapa. Dini ya tano. Témoin de Jéhovah. Oh, kunywa kidogo si zambi. Wapi Biblia inaruhusu pombe? 6 Hesabu 1.
Hesabu 6:1.
Leta maandiko.
Bwana akamwambia Musa akisema, sema na wana wa Israeli na kuambia, wakati mwanaume mwanamke anapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnaziri, kwa kujiweka mtakatifu kwa Bwana, atajitenga na mvinyo na kileo cha nguvu, hata kunywa siki ya mvinyo siki ya kileo cha nguvu,
Sema na wana wa Israeli. Wakati mwanaume au mwanamke naziri ya mnaziri, kwa kujiweka mtakatifu kwa Bwana, atajitenga na nini? Hata kunywa au Lakini leo biko banahubiri tumia mvinyo kidogo usilewe.
lakini usilewe.
Kulewa ndio zambi. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa akisema, sema na wana wa Israeli na kuambia, wakati mwanaume au mwanamke anapoweka naziri kubwa, naziri ya mnaziri, kwa kujiweka mtakatifu kwa Bwana, atajitenga na mvinyo na kileo cha nguvu. Hata kunywa siki ya mvinyo wala siki ya kileo cha nguvu. Una maandiko biko natumia Timotheo wa kwanza 4.
Timotheo wa kwanza sura 5:23.
Twende haraka.
Toka sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ambayo yanakupata mara nyingi.
Lakini kwa sababu elewa kama mvinyo iko na sorte tatu. Kuko mvinyo ya sucré, kuko mvinyo ya dawa na kuko mvinyo ya bulevi.
Vinyo yenye Mungu alikataza katika maandiko usinywe. Efesia chapitre 5 verset 18.
Waefeso 5:18.
Wala
Wala msilewe kwa mvinyo, ndani yake ni makelele,
ndani yake, kila mlevi ni mtu wa fujo.
Lakini mujazwe Roho.
Mtajazwa Roho Mtakatifu. Hawezi jazwa Roho Mtakatifu na ujazwe Roho Mtakafujo. Yaani jazwa Roho Mtakatifu lakini usijazwe Roho Mtakasapilo. We peke Mkristu, we peke mlevi. Bitawezekana?
Haiwezekani kabisa.
Lakini maandiko yanasema usiwe katikati ya nini? Soma kitabu cha Methali 23:20.
Methali 23:20. Usiwe katikati ya walevi.
Hata kuikala nabo hivi, hata wewe ukunywaki. Uko tu unaongea nabo. Biblia inasema nini?
Usiwe katikati ya walevi.
Mimi ndo ninakatala.
Biblia inakataa.
Sawa.
Au katikati ya wanaokula nyama au kama walafi.
Kama uko na bwana mama, mwana kunywa kasapilo sana. Pakulia ikabugali kadogo, patia nyama za mingi. Ndio wanakula mboga buru. Kila mlevi anayua mboga njoni. Twende.
Usiwe katikati ya walevi.
Katikati yao.
Katikati ya wanaokula nyama kama walafi. Maana mlevi na mlafi wataingia umasikini.
Na kama uko unajitega bulevi utakufa umaskini.
Na utepetevu utavalisha mtu nguo za kupasuka.
Na utaishia kuvala bishari. Niambie mwanaume mzima anaanza kuwa anashona nguo hupa, anaishona bilaka huko. Mimi anapata franga zile ishia wapi? Mpombe tu.
Ndio.
Ukimuuliza projet gani uko nao mdunia na gisa atakufaka atacha watoto wa malere bulevi. Acha bulevi, Yesu iko nakutafuta. Consequence ya bulevi iko mu maandiko. Vinyo ya dawa, kamata Luka 10:33.
Luka 10:33.
Twende.
Lakini Msamaria mmoja akisafiri akafika pale alipokuwa, na wakati alipomwona akamhurumia, akakwenda karibu na akafunga vidonda vyake, akatia mafuta na mvinyo.
Na wakati alipomwona akakwenda karibu naye, akatia mafuta, Hii mvinyo alimtia kuvidonda ni vinyo ya sapilo, whisky wala mvinyo ya dawa?
Mvinyo ya dawa.
Kuko mvinyo ya dawa mu maandiko
kabisa.
Sasa mvinyo yenye Mungu anakatala ni ile yenye ilisha kuwa makali, inaanza lewesha mtu. Na ndio unakuwa mtu wa fujo, kujenga marankine ndani ya quartier, unaanza unakuwa problematike na watu. Ndio yenye Mungu anakatala. Kamata Methali.
Methali 23:29.
Shuka pale 30.
Nani ana taabu?
Mkunywa pombe.
Nani ana huzuni?
Batoto wakiwafukuza kwa masomo napenda furahi. Alizikunywa lakini atasirika.
Kabisa.
Twende.
Nani ana mabishano?
Mtu mwenyewe anapigania Barca na hayue Barca. Si mlevi.
Nani ana manunguniko?
Manunguniko. Si mlevi.
Nani ana vidonda visivyo na sababu?
Mwalimu vidonda visivyo na sababu. Akilewa anaanguka mkanivo, analumia. Ba polisi wanapiga usiku. Si mlevi?
Ndio.
Twende.
Nani ana macho mekundu?
Macho mboga. Basi unaona sababu. Wewe unaniuliza. Mlevi.
Wale wanaokaa saa ndefu kwa mvinyo.
Biblia inasema ni wale wanaokaa saa ndefu kwa nini?
Kwa mvinyo.
Ndio namkutana kwa. Analeta mambo lelele. Baba fifiki wele wele. Unaona anaanza mwanaume mzima intellectuel. Yuko anacheza mbele ya watoto. Nini namfanya hivi?
Mlevi tu.
Mlevi. Mimi akikwambia unasema unaona ni critique ile. Hapana. Objectif yetu haiko critiquer, uache. Mungu apendi uendelee na pombe.
Kabisa.
Sababu consequence ya pombe, Loti alilala na bafie yake kisha kulewa akalala na bafie yake bila kujua. Na ile kizazi ilikuwa kizazi ya laana. Mungu anakataza usikunywe pombe. Twende.
Wale wanaokaa saa ndefu kwa mvinyo.
Wale wanaotatuta mvinyo.
Wanatafuta mvinyo uliochanganyika.
Lakini
wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu.
Sasa njoo mvinyo ya tatu ile. Wewe usiangalie wakati inakuwa nyekundu,
wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe, wakati inaposhuka pasipo matata, kwa mwisho inauma kama nyoka na kuchoma kama fira.
wakati inaposhuka pasipo matata, kwa mwisho, na kuchoma, Macho yako,
macho yako yatatazama mambo mageni.
Unaweza wazia mamako mkwe anakuwa fiancé.
Ndio.
Ijapokuwa ni mamako mkwe. Lakini nakufanya hivi ni nini?
Ulevi.
Temwe acha bulevi. Katolika toka mulevi, ile ni michezo. Noko naomba Mungu utenda jehanamu. Utaanza piga alama ya msalaba. Mungu haiko bubu wa kuongea naye mubilole. Achana michezo yenu. Tunaenda hapa. Oh, sie tuko ba Branhamiste.
Branham ni Amerika. Alizaliwa Amerika na alikufa na aksida ya gari. Oh, ni nabii wa kizazi ya mwisho kita disa. Hebreu chapitre 1 verset 1. Nabii wa kizazi ya mwisho ni nani?
Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, katika siku hizi za mwisho anasema nasi katika Kristo.
kwa sehemu nyingi, anasema nasi, Hapana, anasema nasi prophète William Marion Branham.
Katika Kristo.
Unasoma bien?
Ndio.
Nabii wa kizazi ya mwisho ni nani? 11:13 Mathayo.
Kwa sababu manabii yote na sheria mpaka wakati wa Yohane.
walitabiri Mpaka wa manabii ilikuwa nani?
Yohane.
Yohane. Lakini kama nabii atakuwa leo anatumika na zawadi, lakini hana huduma ya unabii. Ndio Biblia inasema alipopaa juu aliwapa watu zawadi, na alifanya wamoja kuwa mitume, wengine kuwa wahubiri wa habari njema, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti na wachungaji. Ile haiko huduma ya unabii, ni karama. Lakini nabii wa kizazi ya mwisho ni Yesu, ndio alikamaliza kazi ya ukuhani na ya unabii. Lakini kile atatumika leo anatumika na nini?
Na karama.
Na karama. Branham ni mtu tu sawe. Malaki chapitre 4 verset 5 pale kwa Branham, soma usikie.
Malaki sura 4 mstari wake wa 5.
Usikie doctrine ya dini gisi iko napotosha watu.
Tazameni, nitawatumia nyinyi Elia nabii mbele ya kuja kwa siku kubwa na kuogopesha Bwana.
Huko jina Branham pale.
Banasema Elia nabii.
Sikia. Roho ya Elia ilitumika njia ifuatayo. Ya kwanza ilitumika na Elia mwenyewe. Ya pili ikatumika na Elisha. Ya tatu ikatumika na Yohana Mbatizaji. Na mwisho itatumika tena na Elia muvita ya Armageddon. Kama unasoma kitabu ya Ufunuo 11:3 inasema atatuma bajumbe bawili, ni mizetuni miwili, Musa na Elia. Hii unabii yenye ba Branham biko nadanganya batu aseme Branham njo nabii wa kizazi cha Malaki chapitre 4 verset 5 ni uongo. Huyu ni Elia atakuya mu Armageddon, kuya kulibere Israeli na vita ya Armageddon. Tunaenda. Huyu naye anasema Adventist. Dini zote hakuna hapa kweli. Utaona tu kama ni madoktrine tu ya kupoteza watu. Oh, sabato, kama ushike sabato ya Samedia utaona Mungu. Nani alikudanganya vile? Walipewa sabato ya agano la kale ni Waisraeli. Kanisa alikupewa sabato. Na Mungu aliwapatia sabato kumulima Sinai. Soma Nehemia 9:13.
Nehemia sura 9 mstari wake wa 13.
Malizia.
Tena ukashuka juu ya mlima Sinai.
Naam.
Ukasemezana nao toka mbinguni.
Twende.
Ukawapa sheria zako na amri takatifu.
Twende.
Ukawajulisha sabato yako takatifu.
Kumbi ilianzia kumlima nini?
Sinai.
Mungu kaipatia nini? Waisraeli.
Ndio.
Kwa mwisho aligeuka sehemu ya sheria 8:20, twende haraka.
Kutoka 28.
28. Kutoka 28.
Kumbuka siku ya sabato itakase.
Iko naambia Waisraeli.
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote.
Naam.
Lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako.
Sawa.
Usitende kazi ndani yako.
Twende.
Wewe wala mwana wako.
Twende.
Wala binti yako.
Twende.
Wala mtumishi wako.
Twende.
Wala kijakazi wako.
Twende.
Wala nyama zako.
Twende.
Wala mgeni aliye malangoni mwako.
Leta neno.
Maana kwa siku sita Bwana akafanya mbingu na nchi bahari na vyote vilivyo ndani yao.
na Malizia.
Akapumzika siku ya saba. Kwa hivi Bwana akabariki siku ya sabato na kuitakasa.
Akaipatia wana wa Israeli. Hapana kanisa. Kanisa haikupewa sabato. Sasa elewa, maagano ni haya mawili, agano la kale na agano jipya. Walipewa sabato ya sheria ni Waisraeli, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maagano ni mawili. Ndio maana Paulo anasema mwa Waebrania 8:7, kama lile la kwanza lingalikuwa pasipo
Kwa maana kama lile la kwanza lingalikuwa pasipo pungufu, nafasi singalitafuta kwa lile la pili.
nafasi singalitafuta kwa lile la pili. Maana akiona kosa ndani yao anasema, tazama siku zinakuja, Bwana Mungu anasema, nami nitafanya
Maana akiona kosa ndani anasema, tazama siku zinakuja, Bwana Mungu anasema, nami nitafanya nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile lilofanya na baba zao.
halitakuwa Kuko tofauti ya agano wa Israeli walipewa na sie Kanisa tulipewa. Ndio maana uliona saa Yesu anakuya akakorije agano la kale. Siku ya Sabato akaponyesha vipofu, siku ya Sabato akafanya mambo makubwa. Na alifundisha Sabato, lakini vile watu hawasiki yake. Sabato maana yake kwa wajibu ya Biblia, maana yake pumziko.
Ndio.
Maana yake kukoma, yani kuacha kazi, ndio maana ya Sabato. Sasa wakati Yesu anakuya anasema yeye anakia leta pumziko katika Mathayo 11:28.
Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha nyinyi.
Yaani kila mtu akiamini Yesu mwagano jipya anapumzika nini? Sabato. Maana Yesu ndiye Bwana wa Sabato katika Agano Jipya. Yaani usiseme Sabato ya Agano la Kale kwa njia ya kanisa. Sema Sabato kwa njia ya Agano la Kale kwa Wayahudi. Lakini Sabato ya Agano Jipya ni nani? Marko 2 anzia 23.
2:23 Marko.
Twende umalizie.
Siku ya Sabato alipita katika mashamba na wanafunzi wake.
Malizia.
Walianza kuendelea njiani na kuchuma masuke ya ngano.
Twende.
Wafarisayo wakamwambia.
Wakamwambia nini?
Tazama, kwa nini wanafanya maneno yasiyofaa kwa siku ya Sabato?
wanafunzi wako Wanafanya neno lisilo halali kwa siku ya Sabato.
Akawaambia, hamjasoma bado maneno aliyofanya Daudi?
Naam.
Wakati alipohitaji vitu na kusikia njaa.
Twende.
Yeye na watu waliokuwa pamoja naye.
Sawa.
Namna alivyoingia katika nyumba ya Mungu.
Naam.
Wakati Abiatari alipokuwa kuhani mkubwa.
Twende.
Akakula mikate ya onyesho akawapa watu waliokuwa pamoja naye.
ambayo Twende.
Lakini mikate ile haifai kuliwa na mtu ila makuhani tu.
Wala hamkusoma.
Akawaambia, Sabato imefanya sababu ya watu.
Naam. Watu wa kufanya
Watu wa kufanya sababu ya Sabato. Basi mwana wa watu wa Sabato vile vile.
ndiye Bwana Sabato ya Agano Jipya, Yesu ndio Bwana wa pumziko mwa Agano Jipya. Adventiste, acha tukuchokesha watu na mavantire yenu ya bure, mtafute Yesu. Tunaenda hapa Manyonga. Aba ndo babongo sana. Oh, Eglise de Christ. Itakuwa Eglise de Christ haina inatumika na mapepo.
Kabisa.
Inatumika na magie noire. Ilianzishwa na Kadima kutoka Kalemi.
Ndio.
Aso kiomba anza ofa ile kwa mapepo. Mungu ni bubu wa kuongea naye vile. Sema Mungu atakusikia. Kupata roho wende kumulima bakunyole nyele kisha baziwebe kwa Kadima ziweke njoo unapata roho. Ukikuwa mudini ya bamanyonga hautonaka Mungu, unaenda jehanamu. Hakuna neno linasema wewe kupata Roho Mtakatifu upane franga, hakuna. Bali unaposoma Matendo ya Mitume, bali zipatia Petro, Petro akazikatala Simeoni mchawi katika 9:8. Sina muda hapa, tunanile zero. Hakuna dini ya kweli, aba wote ni wongo. Tafuta Yesu. Lakini ukipenda upate Yesu, angalia neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndio litahukumu. Yohane 12:46.
Nimekuja niwe nuru katika dunia, ili kila mtu anayeniamini asikae katika giza.
ili kila mtu anayeniamini, Na kama mtu akisikia maneno yangu,
Na kama mtu akisikia maneno yangu na ashike simhukumu, kwa maana sikuja kuhukumu dunia, Lakini kuokoa dunia.
kwa maana sikuja kuhukumu dunia, lakini kuokoa dunia. Yeye anayenikataa na asiye
Yeye anayenikataa na asiyepokea maneno yangu.
Hii maneno tuko tunahubiri hapo, ukikataa ana mmoja,
Ana mmoja anayemhukumu.
Neno
Neno nililolisema lile litamhukumu siku ya mwisho.
lile Basi itahukumu ni neno. Usikufe na ushabiki, niko Katolika, niko Sepaki, niko Selepa. Ukikatala neno la Mungu basi jehanamu naenda. Tunaenda huko. Hii ndio ilituma leo tunakuya hapa. Mathayo chapitre 24 14, twende haraka.
Mathayo 24:14.
Twende.
Na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Yesu anaexige injili ihubiriwe duniani pote kuwa ushuhuda, na alafu mwisho utakuja.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Na alafu mwisho utakuja.
Kama baragumu hayalia ni kwa sababu injili hayafikia dunia yote. Dunia yote kisha pata injili, hakuna kitu kitatuma baragumu isilie. Mungu anazuiza baragumu juu hauyasikia, kuko fasi abayasikia Yesu kama njo Mungu. Kuko fasi kwenye abayasikia ubatizo wa Yesu njo wa kweli. Hii madini yote uko naona biko muobskire, biko mugiza moya ya nguvu. Na ndio maana unaona injili ingaliki inahubiriwa. Ende haraka haraka kwa unabii wa Danieli.
Basi wakati mtakapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli nabii likisimama kwa pahali patakatifu, Yanayesoma na afahamu.
lililosemwa na Danieli nabii litakaposimama kwa pahali patakatifu, yeye asomaye. Niulizie ndugu pale, unaposoma maandiko unajua kuifahamu?
Unaposoma maandiko unajua kuifahamu?
Kuko mtu anaingia ndani ya dini sa vile tu shabiki tu. Mimi niko Katolika, Mie niko CEPAC. Mie niko Selepa. Mimi ukimuuliza verse gani unajua mu Biblia? Profane kichwa hakuna. Niambie uko mudini inakuwa 30 yuko mudini lakini hakuna verse unajua mu Biblia. Sasa utaniambia ile ni kanisa, ni ushabiki tu. Usikamate mambo ya Mungu kama kabumbu. Kamata mambo ya Mungu kama itakupatia uzima wa milele. Biblia inasema msipende dunia wala maneno yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Maana kila kitu kilicho katika dunia, na tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, hivyo havitoke kwa Baba, vinatoka kwa dunia. Jueni dunia tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba, huyo anadumu hata milele. Ukikatala neno la Mungu lenyewe litakupa uzima wa milele, ujue unapotea. Twende haraka Daniel 7 verset, twende haraka.
Danieli 7:1.
Twende.
Katika mwaka kwanza Belshazzari mfalme wa Babeli, Ndoto na maono ya kichwa chake juu ya kitanda chake.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake. Halafu akaandika ndoto.
Halafu akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla maneno haya.
Danieli akatoa maneno nimeona katika maono yangu usiku na tazama, pepo nne za mbingu,
Danieli akatoa maneno kusema, nimeona katika maono yangu usiku na tazama, pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
1, 2, 3, 4 zikavuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Na nyama wakubwa wanne wakapanda toka baharini.
Huyu lion aliona anatoka baharini, na ours na leopard na monstre fabuleux hajulikani na jina. Shuka.
Wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Na
alikuwa na mabawa ya tai.
Niliwaza vyetu tuliandika.
Ni maandiko.
Ni maandiko. Alikuwa na mabawa ya tai. Niliona mabawa yake yamefutuliwa manyoya.
Niliona mabawa yake yamefutuliwa manyoya.
Na alinyanyuliwa juu ya nchi.
Na alinyanyuliwa juu ya nchi.
Na kusimamishwa juu ya miguu miwili kama mtu.
Na kusimamishwa juu ya miguu kama mtu.
Na alipewa moyo wa mtu.
Na alipewa moyo wa mtu.
Nyama akapewa moyo wa mtu. Nyuma ya maneno haya,
Natazama nyama mwingine ya pili kama dubu.
Nyama ya pili alifanana ours, yaani dubu, na alinyanyuliwa upande mmoja.
Na alinyanyuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ambayo ilikuwa kinywani mwake katika meno yake.
Akaona ule mnyama ananyanyuliwa upande mmoja, mifupa mitatu ya mbavu ikakuwa kinywani mwake katika meno yake.
Wakamwambia, simama kula nyama nyingi.
Akamwambia huyu mnyama, simama na ukule nyama sana.
Nyuma maneno niliangalia, na tazama mwingine kama chui.
Watatu alifanana leopard kama chui.
Aliyekuwa na mabawa manne ya ndege juu ya mgongo wake.
Huyu nyama akaonekana na mabawa manne ya ndege juu ya mgongo wake.
Nyama yule alikuwa na vichwa vinne vile vile.
1, 2, 3, 4, alikuwa na vichwa 4 vile vile.
Akapewa mamlaka.
Nyama huyu akapewa mamlaka.
Nyuma maneno nikaona katika maono ya usiku na tazama nyama ya ine ya kuogopesha na mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, akakuwa na meno ya chuma, akakula na kuvunja vipande vipande, akakanyaga baki kwa miguu yake.
Nyama ya ine na mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, akakuwa na meno ya chuma, akakula na kuvunja vipande vipande, akakanyaga baki kwa miguu yake.
Naye alikuwa mbali na nyama zote waliokuwa mbele yake.
Naye alikuwa tofauti na leo, alikuwa tofauti na ours, alikuwa tofauti na leopard. Hiyo ni monstre, nyama haijulikani na jina.
Na alikuwa na pembe 10.
Pembe 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shuka.
Nikaangalia sana pembe zile.
Na tazama pembe nyingine ikapanda toka katikati yao.
Na tazama pembe nyingine ikapanda katikati yao.
Pembe kidogo.
Pembe kidogo.
Mbele yake.
Mbele yake pembe tatu za kwanza ziliongolewa kabisa.
Mbele yake tatu za pembe za kwanza ziliongolewa kabisa.
Na tazama katika pembe hii yalikuwa macho kama macho ya mtu.
Yalikuwa macho kama macho ya mtu. Na kinywa kinachosema maneno makubwa.
Na kinywa kinachosema maneno makubwa.
Nikaangalia hata viti vya ufalme viwekwa.
Nikaangalia hata viti vya ufalme vikawekwa. Na mmoja aliye mzee wa siku akaketi.
Na mmoja aliye mzee wa siku akaketi. Mavazi yake yalikuwa kama theluji.
Mavazi yake yamepaka theluji.
Na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha ufalme kilikuwa ndimi za moto.
Kiti chake cha ufalme kilikuwa ndimi za moto.
Na magurudumu yake moto unaowaka.
Na magurudumu yake moto unaowaka.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Sasa unapoangalia hapa utawazia ni manyama ambayo itakuwa mwisho wa dunia kukula watu. Sio vile, lakini tafsiri ni hii. Daniel 7:15, shuka.
Basi mimi Danieli.
Sasa Danieli aliona hii maono katika maono ya mwisho wa dunia, Mungu yuko anamwambia haya, ikamchoma ikamuogopesha.
Roho yangu ikahuzunisha ndani ya mwili wangu.
Na maono ya kichwa changu yalinifadhaisha.
Na maono ya kichwa changu yalinifadhaisha.
Nikakaribia mmoja aliyesimama pale na kumuuliza Hivi akaniambia.
Nikakaribia mmoja aliyesimama pale na kumuuliza maana kweli ya maneno haya. Hivi akaniambia.
Akanijulisha tafsiri ya maneno haya.
Akanijulisha tafsiri ya maneno haya.
Ase tafsiri yake maana yake nini mtumishi?
Nyama wakubwa walio wane Ni wafalme wane watakaotokea duniani.
nini? Kumbe hii nyama ine ni falme ine. Huyu lion ni empire Babyloni. Huyu ours ni empire Medo-Perse, tunaita leo Iraki. Huyu naona hapa leopard ambaye anaitwa ni utawala nayo ufalme wa Grece, yani utawala wa Uyunani. Na huyu monstre fabuleux, nyama haina jina, ni utawala wa Waroma. Tunasikia pale anasema nyama hao wakubwa walio wane ni wafalme,
Ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Iko kati ya empire ya dunia. Sasa leo kama empire yenyewe ilikuwa empire ambayo tunaona huyu lion ni utawala wa Nebukadreza, inaitwa Babiloni. Mabawa ni nguvu alikuwa nao kwa conquérir mapei.
Kunyanyuliwa juu ya miguu miwili kama mtu alisimama kwa wakati wake, akasimama kwa kutawala kontina tano. Kufutuliwa manyoya ni wakati majivuno na kiburi na mwingia Nebukadreza, Mungu akampiga na kumpeleka mpori kwenda kula miaka 7 kama ng'ombe dume. Baada ya miaka 7 Mungu alimsikilia huruma, akamrudisha ndani ya nchi yake Babiloni. Kulipita deza. Ile deza mwenye alikuwa alishakula majane, inaonekana kama estome ilikuwa sharibika na mengine, akafariki, akaacha utawala wake kwa muyukulu wake walikuwa wanamuita Belsazar. Alikamata Babiloni ni Belsazar. Sasa Belsazar atanyang'anywa ufalme juu ya nini? Siku ya celebration, unaposoma kitabu cha Danieli mule msura 5-6 kule kushuka, anakamata vikombe vya Mungu vilitokaka siku ya vita, vinatoka Yerusalema, akaanza kukunyia mvinyo pamoja na wambaraga wake pamoja na bunge yake. Aliona kipande cha mkono kinaandika Mene Tekeli Peresi Ufarsini. Maana yake nini?
Na haya ni maandiko yaliyoandikwa.
Mene Mene Tekeli Hii ni maana Mene.
Mene Tekeli Ufarsini. Hii ni tafsiri ya neno hili. Mene.
Mungu amehesabu ufalme wako.
Ufalme wako na kumaliza.
Twende Peresi.
Tekeli. Umepimwa katika mizani Umeonekana kuwa umepunguka.
Na umeonekana. Peresi.
Peresi.
Ufalme wako umegawanyika
na Wamedi na Waperesi wamepewa.
Yaani utawala katoka Babylon ikaenda kwa Wamedi na Uajemi. Leo tunaita Iraki. Urs iliongozwa na Darius. Hii mbavu tatu naona inamaanisha nchi tatu. Hii hapo naona ni Egypte, mbavu ya kwanza, mbavu ya pili ni Asiri, mbavu ya tatu ni Babiloni. Kunyanyuliwa upande mmoja inamaanisha nchi ya Iraq tangu zamani ilikuwa na nguvu kuzidia Iraki. Aliangusha hii utawala wa Medo-Perse, Iraki ni utawala wa Greece ambao uliongozwa na Alexandre le Grand. Alexandre le Grand ndo alidirige utawala wa Greece, yani utawala wa Uyunani. Mabawa ni nguvu alikuwa nao Alexandre le Grand kukonkerire mapei. Vichwa ine inamaanisha ni ba generale ine. Mwalitawala nord, mwingine sud, mwingine est, mwingine west. Ndio maana vichwa ine. Aliangusha utawala wa Greece, ni utawala wa Waroma. Na ndio utawala wa mwisho, utawala wa mpinga Kristo. Na ndio maana tuko tunakuhubiri, kimbia mpinga Kristo usikufe. Daniel 7:19.
Halafu nikataka kujua maana kweli ya nyama ya ine wote, yakogopesha sana, ya chuma na kucha zake za shaba,
aliyekuwa mbali nao wakuogopesha sana, mwenye meno aliyokuwa aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga baki kwa miguu yake, na yeye
na pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na pembe nyingine iliyopanda, na mbele yake pembe tatu zilianguka, na macho na kinywa kinachosema maneno makubwa,
na pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na pembe nyingine iliyopanda, hata pembe iliyokuwa na kinywa kenye kusema maneno makubwa,
ilionekana kwa hodari kuliko wenzake.
Nikaangalia ile pembe ikafanya vita na watakatifu na kuwashinda.
na
Yaani Antikriste, utawala wa Roma itafanya vita na kanisa vile vile ilifanyaka vita na ba Petro, ba Paulo, na itashinda kanisa. Ndio maana ya huu mnyama wa ine, utawala wa Roma. Ndio dini ya Katolika huyu. Ndio atafanya vita na watakatifu, na alianza vita na watakatifu tangu zamani. Shuka Daniel 7:23.
Alafu akasema Nyama ine itakao ufalme wa ine juu ya dunia, mbali na falme zote.
nini? utakao Daniel, hii nyama ya ine itakuwaka ni ufalme wa ine juu ya dunia. Itakuwaka tofauti na Babylon, itakuwaka tofauti na Medo-Perse, atakuwa tofauti na Greece.
Na lakini utakula dunia yote.
Ule yeye atakula dunia yote na kisha kula dunia yote atakanyanga dunia Roma.
na kuikanyaga na kuivunja
Baada ya kukanyanga dunia atavunja dunia vipande vipande.
Na kama maneno ya pembe 10 katika ufalme wa falme 10 wataondoka,
katika ufalme huu, na mwingine ataondoka nyuma yao, na atakuwa mbali na wale wa na
na kwanza, atashusha ufalme wa tatu.
Alipiga Irile Vandale Ostrogote, alipiga chini,
na atatoa maneno juu yake aliye juu.
Alikamata utu tote tuliona. Kama unasikia bana kwambia aseme falme 10 ambazo anazikamata, njoo hizi hapa. Aba hawezi jitosha. Mwenye angali mpinzani kwake ni Putin, ndio mwenye kona mpinga. Twende.
Na atatoa maneno juu yake aliye juu.
Leo Roma hana kanisa.
Iko nayo.
Banaita nini?
Eglise Catholique Romaine.
Katolike banahubiriaka bahubiriaka.
Wanahubiri.
Ni munyama lakini atatoa maneno ya Mungu ya mwenye kuwa Rudia tena basikie.
juu. Naye atatoa maneno juu yake aliye juu.
Na atabisha utakatifu wake aliye juu.
Atatabisha utakatifu wake aliye juu.
Na atafikiri kugeuza nyakati na sheria.
Nyakati na sheria.
Hayabadilisha nyakati.
Zamani.
Calendrier tuko natumika nayo haiko calendrier juif, ni calendrier romain.
Ndio.
Nani alikwambia kuko janvier, février, mars, avril? Si vya Barome bile.
Ni Roma. Ndio.
Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, wapi mu Biblia?
Byake.
Lundi ni jina ya Lucifer. Mardi ni démon banamuita Nabrot. Mercredi ni démon banamuita Astaroth. Jeudi ni démon banaita Akame. Vendredi banaita démon Venus. Unasikia? Dimanche hilo nasikiaka banasema dimanche. Mo dimanche haiko mu Bible, atosome mu Louis Segond. Banaandika premier jour de la semaine. Dimanche ni français romain, alikuwa padri, walikuwa banamuita Dieu Domini. Unaona? Yaani alibadilisha kalendari. Mambo yote yaliyokuwa na maana sana.
Na watatiwa mkononi mwake wakati.
Watatiwa mkononi mwake wakati na nusu ya wakati.
na nyakati Na nusu ya wakati.
Bwana akubariki sana.
Milele amina.
Leo dunia iko mikono ya Roma. Ni bongo ni kweli?
Ni kweli.
Aliharibisha dunia ni Roma. Aliua hata Bwana Yesu. Siasa hakuwa Bwana Yesu. Soma Yohane wa habari njema duzi.
Yohana habari njema 11:47.
Usome pale kuonze. Twende haraka haraka.
Shauri la kuwa Yesu Basi wakubwa makuhani na Wafarisayo wakakusanya baraza wakasema.
ilitokana na nini? Unaona kwa ile wakati Roma ndio ilikuwa empire yenyewe ilikuwa inakamata 5 continents.
Ndio.
Wakubwa wa baraza wakaona tutakuwa muhatari na Roma iko namtafuta huyu Yesu.
Wakasema Tunafanya nini?
tunafanya nini? Tunafanya nini?
Kwa sababu mtu huyu amefanya alama nyingi.
Nani alifanya alama nyingi?
Yesu Kristo. Kama tukimwacha hivi peke yake, watu wote watamwamini.
Nauliza peple, batu wakiamini Yesu ni mubaya ni mzuri? Nauliza tena, batu wakiamini Yesu itakuwa mubaya itakuwa mzuri? Lakini sikia benye Bayahudi baliogopa nini?
Na Waroma watakuja na wataondoa pali petu na taifa letu vile vile.
Aseme tukimwacha Yesu aendelee kuhubiri. Hivi Roma iko namtafuta, tuko kushida. Tuko kushida. Jusi tukimwacha Roma atakuya, atatupiga na ataharibisha taifa letu vile vile.
Na mmoja wao jina lake Kayafa aliyekuwa kuhani mkubwa mwaka ule.
Ule kuhani akabaita akabambia, Hamjui kitu.
akawaambia mjui kitu. Wala mfikiri ya kwamba inafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Unaona vile Roma iko namtafuta, tumupane. Sababu inaomba tumupane huyu Yesu akufe juu aokoe dunia nzima.
Wala taifa lote lisiangamie.
Naye Kayafa aliwazia anasema vile juu
Maneno ile kusema kwa yeye mwenyewe. Lakini akiwa kuhani mkubwa mwaka ule ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lile.
alitabiri Kumbi Barome baka execute, yani Bayahudi bakapana Yesu kwa Roma, bakaua Yesu.
Ndio.
Beba liua Yesu ni Barome. Beba litesa mitume na kuangamiza mitume. Kamata Biblia Katoliki.
Biblia Takatifu ya Kirumi.
Soma 11:5.
Ufunuo 11:5. Wafasiri wa Biblia Hujiuliza ni nani wale mashahidi wale wawili?
hujiuliza ni nani mashahidi wawili? Wengine wanasema ni eklesia.
Wengine wanasema ni eklesia.
Inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda.
inashuhudia, inahubiri, inapigana, Inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Mwisho Roma atafanya nini?
Atashinda.
Atashinda dunia yote na atashinda kanisa.
Ndio.
Sehemu yenye Yesu atapata ni badogo, lakini huyu atafaa madega za mingi.
Kabisa.
Shuka.
Wengine wasani mashahidi wawili hao.
La Mtume Petro na Paulo.
Labda ni Mitume Petro na Paulo ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
ambao kazi yao Tena
wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
Aliua Yesu ni Roma.
Ndio.
Aliua ba mitume ni Roma.
Kabisa.
Unaposikia tunasema Roma, uone otere wa Katolike njo mwenye anaanzisha dini ya Katolike, huyu ni munyama. Shuka, walikufia wapi?
Walikufia wapi?
Biblia inauliza sasa, mitume walikufia wapi?
Wamoja Wayahudi na Waroma walikufia au Yerusalemu au Roma.
Wamoja walikufia Uyahudi wala Yerusalemu au Roma.
Katika miaka ya 18 ya kwanza eklesia.
Twende.
Kati yao Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayuda.
Yaani Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayahudi.
Petro na Paulo waliuawa mjini Roma.
Lakini Petro alimuua ni Roma Katolika ndio aliua Petro. Na aliua Yakobo ni nani?
Chini ya uongozi wake.
Paulo alimuua ni nani?
Ni Roma.
Roma. Yaani wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Empereur Nero.
Nero.
Unasikia, njo mnyama wa ine, njo mwenyewe alitesa kanisa, njo antekriste huyu. Msitafutie antekriste fasi ingine, antekriste iko Roma. Ukisikia Vatican njo kwenye papa naikala. Mot Vatican c'était mot latin. Vatican maana yake vat iko trône, carne iko serpent. Vatican maana yake mukiswahili kiti kya joka.
Ndio.
Yaani ile Vatican ni kiti kya shetani, njo maana yake mkiswahili. Wewe ulize padri wako, umuulize Vatican njo nini, atakwambia c'est un mot latin. Mkiswahili baba padri atakwambia ni kiti kya nyoka. Huyu akatesa mitume na kuua mitume. Mumitume mulibakia Yohana, ule Yohana ambaye anaitwa mwana wa Zebedeo, na wengine wote alikuwa alishabaua. Una vile alimfanya, alimtobola macho. Akamtobola macho, akatia mfia mafuta elisha hivi ya kudegre, anawazia Yohana atakufa kenda mtupa Mpatmos. Yohane Mungu akamupa neema, akamwambia Yohane, andika moja moja ufunuo.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Yohana anapewa ufunuo, lakini ni ufunuo ni wa Yesu Kristo.
Ndio.
Yaani elewa kwamba ile kitabu ya ufunuo haiko ufunuo wa Yohane. Wengine wanasemaka ni ufunuo wa Yohane. Yohane hana ufunuo, mwenye alimpa ufunuo ni Yesu Kristo.
Ndio.
Elewa kwamba kitabu cha ufunuo ni kitabu cha unabii. Soma Ufunuo 1:3.
Heri anayesoma na wanaosikia maneno ya unabii huu
Heri kwako mwenye kusoma na heri kwako mwenye unasikia, hata uyue soma, lakini kama unasikia maneno ya unabii huu
na kushika maneno yaliyoandikwa ndani yake,
na haiko kusikia tu, na ushike vyenyewe uko nasikia ndani yake,
maana wakati ni karibu.
Sasa ukipenda kujua kitabu cha Ufunuo, elewa kwamba kitabu cha Ufunuo otere ni Yesu Kristo, pia na ni kitabu cha unabii. Tena utaelewa kitabu cha Ufunuo kwa dalili tatu. Ujue kama Yesu ni omnipresent, omniscient na ni omnipotent. Ufunuo 1:4.
Yohane kwa makanisa saba aliyo katika Asia, neema iwe kwenu na salama zinazotoka kwake aliye sasa na aliyekuwa na atakayekuja.
Neema na salama twende twende Yaani tunampata msemo ngapi?
Tatu.
Ye peke iko present
na aliyekuwa na atakayekuja.
Omnipresent, omnipotent, omniscient ni Yesu Kristo.
Nisia.
Hawezi elewa kitabu cha Ufunuo kama uyakubali divinité ya Jésus Christ. Kama leo unaona ba Protestante banashindwa kuelewa eschatologie. Juu ya nini? Ni ba trinitaire. Banayua kama kuko Mungu Baba, kuko Mungu Mwana na kuko Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio imani ya Katolika. Lakini imani ya Biblia, mbele ujue kitabu cha Ufunuo. Kubali kwanza kama Yesu njo Mungu na njo mwenye na uwezo ya kupatia ufunuo wa hii maneno. Hawezi pata revelation ya kitabu cha Ufunuo nongali unapinga divinité ya Jésus Christ.
Kabisa.
Kama ungali unapinga divinité, maana yake weye unapotea. Sababu Yesu njo Mungu na yeye peke alijiita Mungu. Unajua vile?
Ndio.
Soma Mathayo, Yesu alijiita Mungu.
Mathayo 4:7 inashuhudia inasema.
Bwana akubariki sana.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia nani?
Tena imeandikwa.
Akaambia Shetani tena imeandikwa.
Usijaribu Bwana Mungu wako.
Kumbi Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Tosha ile mafundisho ukishalewa ka 6 sapilo, Yesu ni mwana wa Mungu. Ile ndio mafundisho ya kiporo na ndio inapoteza maporo. Kujua kama Yesu, kama unapenda ujue Yesu, elewa Yesu hivi. Kamata Waebrania 13.
Waebrania 13:8.
Twende.
Yesu Kristo ni sawa sawa jana, leo na hata milele.
jana, leo Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na kigeni.
Maana ni vizuri mwafanye imara kwa neema, wala si kwa vyakula ndivyo walivyokonda navyo Hawakupata faida.
na hawakupata faida. Usilimite Yesu. Yesu Kristo ni sawa sawa jana, leo na hata milele. Ukisema ni mtume, sawa, ni maandiko. Waebrania, twende haraka haraka 3:1.
Waebrania, kwa sababu ile ndugu watakatifu Wenye kushiriki mwito wa mbinguni, Mufikiri sana Yesu Kristo.
Bwana akubariki sana. Mungu akubariki. Nani?
Mtume na kuhani mkubwa la imani ambayo tunaikiri.
Hapa anakamata titre ngapi?
Mbili.
Mtume Usijilimite pale.
na kuhani mkubwa. Ndio.
Sababu yeye tena ni mwalimu na Bwana. Kamata Yohane 13:13.
Mnaniita mwalimu na Bwana.
Na mnasema vema.
Na mnasema vema.
Maana ndivyo nilivyo.
Sababu nilivyo hivi.
Bwana kubariki sana.
Amen.
Tena ni mchungaji, usijilimite pale. Yohane 10:11.
Mimi ni mchungaji mwema.
Maana
na mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo.
Usijilimite pale. Tena nilijiwe. Soma Warumi 9:33.
Warumi 9:33 kama ilivyoandikwa.
Naam.
Tazama nimeweka katika Sayuni jiwe la kukwaza na mwamba kuangusha.
jiwe Naam.
Na kila mtu ambaye anamwamini hatapata haya.
hatapata Muvitu Yesu nilijiwe. Muwanyama ni mwana kondoo na ni simba. Mwana kondoo moja Yohana 29.
Kesho yake Yohana aliona Yesu anakuja kwake.
Ndio.
Akapaza sauti yake akisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za ulimwengu.
tazama, azichukuaye Usijilimite pale, tena ni simba. Kamata Ufunuo 5:5.
Wala kuonekana hata mtu mmoja mbinguni wala juu ya dunia wala chini ya dunia Aliyeweza kufungua kitabu wala kutazama.
Twende. Leta maneno.
Nami nikalia sana.
Naam.
Kwa sababu hakuonekana hata mtu mmoja aliyestahili kufungua kitabu wala kutazama.
Leta maneno.
Na mmoja wale wazee akaniambia, Usilie.
akamwambia nini? Tazama,
tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake saba.
Tena Yesu ni njia. Yohane 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia, na kweli Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu haji kwa Baba Ila kwa mimi.
Tena ni mwana. Yohane 3:16.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima milele.
hata akamtoa mwana wake ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Lakini kwa kujua nationalite yake kweli kweli, yeye ni nani? Soma Yohane 14:7.
Yohane 14:7.
Bwana akubariki mtumishi.
Kama mungalinijua mimi,
Yesu anasema kama mungalinijua mimi, Yaani hakuna baba na hakuna Yesu.
mungalijua baba yangu vile vile.
Baba na njoo Yesu.
Na tangu sasa mnamjua na mmemuona.
Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Yesu akamwambia, nimekaa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo.
Aliyeniona mimi, ameona Njoo elimu ya Biblia.
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Yesu njoo Baba. Hakuna Baba na hakuna Yesu.
Namna gani?
Yesu njoo Bwana na yeye njoo Baba. Yeye ni yote na ndani ya yote. Shuka.
Namna gani unasema utuoneshe Baba?
Huamini ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Huamini ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Yesu ni Mungu.
Amina.
Ile makelele yenu ya kidini, oh, Yesu ni mwana wa Mungu. Mko limite mu morale spirituelle. Na ndio maana mporo anajilimite Yesu ni mwana wa Mungu. Juu hana pastor wa kumfundisha. Yaani kwa kuyua eschatologie ni mpaka kwanza ujue divinité ya Jésus Christ. Na hii jina ya Yesu ndio ilituma ba mitume banakufa. Soma Mathayo 24 verset 8 anzia pale.
Mathayo 24:8 yake.
Ubarikiwe.
Halafu watawatoa nyinyi kuteswa na kuwaua nyinyi kwa sajili ya jina langu.
kwa sababu Kumbi ilituma banaua mitume ni juu ya nini?
Jina la Yesu Kristo.
Soma Matendo ya Mitume 5:17 sikie mauaji yao yalitokana na nini?
Matendo ya Mitume 17.
Twende haraka.
Akasimama kuhani mkubwa na watu waliokuwa pamoja naye, ndio jamaa wa Sadukayo.
Naam. Ndio jamaa. Naam.
Wakajaa wivu, Wakakamata mitume wakaweka katika baraza sababu ya jina la Yesu.
Twende. Bali bakamatia nini? Twende. Kuhani mkubwa akauliza,
Hata kuhani mkubwa akauliza akisema, hatukuamuru nyinyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
hatukuamuru Na tazameni,
Na tazameni mmekwisha kujaza Yerusalemu na mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu juu yetu.
na mnataka Bali bakataza basubiri kwa jina la nani?
La Yesu.
Na leo ukiambia mporo abatizwe mjina ya Yesu anaanza nini?
Vita.
Mtu wa dhehebu ukimwambia Yesu ndio Mungu anaanza nini?
Vita.
Lakini hakuna baptême au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit mu maandiko hakuna. Hii jina ilianza piganishwa tangu zamani.
Wakisema, tutafanya nini na watu hawa?
Wakisema, Maana
alama kubwa waliyofanya nao ni wazi mbele ya watu wote wa Yerusalemu, Wala hatuwezi kuikana.
wala hatuwezi kuikana.
Lakini kuzuiza neno hili lisienee katika watu, tuwaogopeshe, wasiseme tena na mtu mmoja kwa jina hili.
tuwa intimide, tuwa intimide,
Wakawaita, wakawaagiza wasiseme hata kidogo, wala wasifundishe kwa jina la Yesu.
Wakawaita, Na leo baporo biko nakubali ubatizo wa jina la Yesu.
Wanakataa ubatizo wa jina la Yesu.
Biko nakubali kama Yesu ndio Mungu.
Hapana.
Ile ndio antikriste yenyewe watu biko nayo.
Ndio.
Antikriste ni nani? Antikriste ni mtu mwenyewe hakubali kwamba Mungu alikuwa roho akajiincarne mu mwili.
Kwa ajibu ya andiko ya waraka wa kwanza wa Yohane 4:2. Twende.
Kwa hivi mnajua roho ya Mungu.
Kila roho
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili inatoka kwa Mungu.
inatoka Na
kila roho isiyokiri Yesu haitoki kwa Mungu.
Na hii ndiyo roho.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia kuwa imekuja.
Na sasa
Na sasa imekwisha kuja katika dunia.
Na ndio maana ile roho iko inatumika, inapinga hata na baptême ya Yesu Kristo. Hakuna baptême ya ubatizo ya kwanza kimaandiko. Kamata Matendo ya Mitume 2 verset 37, twende.
Wakati waliposikia maneno wakachoma katika mioyo yao.
Wakauliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
tubuni, mkabatizwe ili nanyi Leo kiambia Protestante hayabatizwa, hawezi kuitikia.
Kabisa.
Atakwambia bashani batiza zamani, balikuwa batiza mubaba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na ndio maana mnashindwa kupokea ufunuo wa Roho Mtakatifu, maana dini zenu zinawapoteza mu fausse doctrine, lakini hakuna baptême ya au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Hakuna Kristo hapa kwa pasteur. Kama anasema bongo, akuya lete andiko moya mtu alibatizwa mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Isipokuwa ile roho ya mpinga Kristo ndio inahangaisha dunia na ndio iko inapingana na divinité ya Yesu Kristo. Tunaenda mufunuo haraka haraka nisikuchoshe. Yohana ndiye alisema hii maneno. Sasa twende Ufunuo sura yake. Elewa kwamba kitabu cha Ufunuo kiko na sehemu hii tatu. Na ile sehemu tatu ni Ufunuo 1:19.
Basi uandike maneno yale ambayo uliyaona.
Pastor asikwambie ni mahistoire zishapita. Kitabu ya Ufunuo iko na sehemu tatu. Maneno yenye ko mu présent yenye Yohana aliona. Aliona nini? Aliona hii maneno hapa, mnyama wa vichwa saba, les quatre cavaliers. Aliona hii maneno yote ni maneno yaliyo sasa. Mungu alikuwa anamuonesha mu présent. Na maneno Maneno yaliyo sasa ni maneno gani?
Na maneno yaliyo sasa.
Ni maneno ya makanisa saba yaliyoko katika Asia. Kamata kitabu cha Ufunuo NF, twende.
Mimi Yohane ndugu yenu.
Twende.
Na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso.
Leta maneno.
Na ufalme.
Na uvumilivu wa Bwana Twende.
Yesu Kristo. Nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
kwa ajili ya neno Twende.
Na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Na sababu ya kushuhudia nani?
Yesu Kristo.
Leo biko wanatika kama baptême ni ya au nom de Jésus Christ.
Wanakataa.
Biko wanatika divinité ya Jésus Christ.
Wanakataa.
Yohana alikuwa mule tu ashuhudie nani?
Yesu Kristo.
Leta maneno.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana.
Nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema.
Yesu ndio alikuwa anasema, alisema nini?
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo Naam.
Na ambayo unayaona, Andika katika kitabu,
andika. ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Efeso, Simirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Philadelphia, na Laodikia.
Asia: Efeso, na Simirna, na Pergamo, na Tuatera, na Sardi, Philadelphia
Shuka.
Na maneno yatakayokuja nyuma ya haya.
Maneno yatakayokuja njoo hii. Njoo yenyewe tunachunga na njoo ya mwisho wa dunia. Twende Ufunuo. Unajua batu kwenye abajue maneno yaliyo sasa ni sehemu ya kwanza Yohana aliona. Aliyoyaona yaliyo sasa yatakayokuja. Yetu tuko tunafundisha sie ni yatakayokuja. Ni maneno ya mwisho wa dunia. Yaani ukisoma kitabu ya Ufunuo unakamata 1 mpaka 3 inataya habari maneno aliyoyaona. Ukamata Ufunuo 4, 5, 6 mpaka 13 ni maneno yatakayokuja nyuma maneno. Ufunuo 13, twende haraka haraka.
Nikasimama juu ya mchanga wa bahari.
Nikaona nyama kitoka katika bahari.
Nikaona nyama kutoka katika bahari.
Mwenye vichwa saba na pembe 10.
Mwenye vichwa saba na pembe 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pembe 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na juu ya pembe zake taji 10.
Na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa Akajikokode na chui.
Yule mnyama niliyemwona mfano wa chui.
Empire ya Grèce iliongozwa na Alexandre le Grand. Tulishasema. Twende.
Miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Miguu yake ikafanana miguu ya dubu, akajikokode na utawala wa Medo-Perse, leo tunaita Iraki.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Kinywa yake ikafanana na kinywa cha simba, akajikokode na utawala wa Babiloni. Utawala wa Nebukadneza. Twende.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha ufalme na mamlaka nyingi.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kimetiwa kidonda cha kufa.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kimetiwa kidonda cha kufa.
Na kidonda chake cha kufa kikapona.
Kidonda cha kufa kikapona.
Dunia yote Dunia yote hakuna mwe.
ikastaajabu nyama yule.
Wakastaajabu mnyama yule.
Wakaabudu yule joka kwa sababu alimpa nyama mamlaka yake.
Dunia kaanza abudu shetani sababu shetani alipatia huyu mnyama pouvoir yake.
Wakaabudu yule nyama wakisema, ni nani anayefanana nyama huyu?
Ni nani anayefanana nyama huyu? Nani anayeweza kufanya vita naye?
Nani anayeweza kufanya vita naye?
Na akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru.
Na akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru.
Akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42.
Iko 42 mois équivalent de 3 ans et demi. Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake na wanaokaa mbinguni.
Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake na wanaokaa mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Yaani huyu mnyama atashinda watakatifu. Biblia inasema milango ya Hadesi haitashinda kanisa. Lakini kuko sehemu ya watakatifu benye huyu mnyama atashinda.
Akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa.
Atapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa.
Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu.
Sema mwemie.
Mwemie.
Yaani Biblia inasema na watu wote wanaokaa juu ya dunia watafanya nini? Watamwabudu.
Watamwabudu kabisa.
Lakini mwemie. Mpinga sana.
Amen.
Bangapi wanampinga sana?
Tuko hapa.
Sawa, Bwana wabariki. Twende.
Wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo
Na walimkubali na kukubali ibada zake za batrinitere, ibada za upotevu, kwa sababu hawakuandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mtu akiwa na sikio, kama mtu akichukuliwa katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo.
Mtu akiona sikio asikie. Kama mtu akiwa katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo.
Kama mtu akiuawa kwa upanga, atauawa kwa upanga.
Kama mtu akiwa kwa upanga, atauawa kwa upanga.
Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
Kwenye tunaenda, Mungu anaenda jua bateule ni banani na benye batapotea ni banani. Sasa sikia, benye batapotea ni bale benye habana muhuri ya Roho Mtakatifu. Benye bataokolewa ni bale Mungu alichagua kabla kuumbwa kwa misingi ya dunia. Sasa mwingine konawaza ni lunyama lutakuya, oh, mie munyama simba ninakuya baluma. Haiko vile uko na wazia. Tunasoma nikasimama juu ya mchanga wa bahari. Bahari ni nini? Soma Ufunuo 17:15.
Akaniambia, yale maji uliyoona pale anapokaa ule kahaba ni watu na makutano
Yale maji uliyoyaona hii pali kwenye unaona huko kahaba anaikala. Hii maji ni watu na makutano na mataifa na lugha.
na mataifa na lugha
Bwana kubariki sana.
kabisa.
Nyama ni utawala. Nyama, ukisoma tafsiri ya mnyama ni ufalme. Tandiske sasa hii nyama yoye ni moya lakini iko na vichwa saba. Inamaanisha nini pembe 10? Ufunuo 17:12.
Na zile pembe 10 ulizoona
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni nini?
ni wafalme 10.
Ni mafalme 10. Haiko mapembe 10, lakini ni mafalme 10. Vichwa saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inamaanisha nini katika kitabu cha Ufunuo 17 verset 9?
17:9 Ufunuo.
Ndio.
Hapa maana aliyo ya akili.
Hii ni maneno ya ba intelligent. Kama uko intelligent ndio unaweza pata ufunuo wa hii maneno.
Vile vichwa saba ni milima saba anaokalia mwanamke huyu, na wafalme ni saba.
Ni milima na wafalme, yaani falme saba. Empire Egypte ni kichwa cha kwanza, Empire ya Asiri ni kichwa cha pili, Empire ya Babiloni ni kichwa cha tatu, kichwa cha nne ni Empire Medo-Perse, kichwa kimoja pembe mbili, ni yaani ni puissance mbili, Mede na Uajemi, yaani Iraki. Kichwa cha tano ni Empire Grèce iliongozwa na Alexandre le Grand. Shuka.
Watano wamekwisha kuanguka
Egypte ishapita, Asiri ishapita, Babiloni ishapita, Medo-Perse ishapita, Grèce ishapita, na mmoja mwenye iko mtereni kabambi Roma.
na mmoja yuko,
Kichwa kimoja kiko na pembe mbili. Pembe ya kwanza iko puissance politique, Union Nations Unies, Umoja wa Mataifa. Pembe ya pili iko ecumenisme, umoja wa kidini. Branch yake iko SSC. Kama dini yako iko SSC, mu SSC, jua mko branch ya 666, mbingu hamutaenda. Na mwingine mwenye alikuwa yakuya bado njoo, kichwa kimoja pembe mbili.
na mwingine hayakuja bado.
Pembe ya kwanza ni Amerika, pembe ya pili ni Angleterre.
Na atakapokuja imempasa kukaa wakati kidogo.
Naye hivi Amerika na Angleterre basha ingia, bata plonger wakati watafanya ni wakati kidogo. Kama hata Biblia Katolika. Shetani
Shetani anapima kukausha ushindi wa Kristo.
anapenda kuonesha watu kama
Anapenda kuonesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
si ni kweli. Leo wanaitika kama Yesu ndio Mungu.
Ndio. Wanakataa.
Wanaitika ubatizo wa Yesu.
Wanakataa.
Hawezi itika juu ya nini? Shetani anapima kukausha ushindi wa Kristo. Anapenda kuprove watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
Kama anataka kuishi, asema shetani, ni lazima ajitolee mtu na dhamiri kwa bwana mwingine aliye mfalme wa Roma, mwakilishi wa kwanza wa kisiasa.
Ni lazima kwa bwana mwingine. Representant kwanza wa politiki mu dunia yote ni nani?
Iko pape wa Roma.
Alifanya cour pénale wakati alikuwa angaliki, si Pape Jean Paul II.
Ni Pape Jean Paul II mbele ya kufa.
Mfalme aliyekaza kwa ushupavu amri ile
Mfalme aliyekaza kwa shupavu amri ile ni Kaisari Domitiano.
ni Kaisari Domitian. Ile sanamu yangu iko wapi?
Wakati Yohana alipoandika kitabu chake cha Ufunuo, Domitien
Wakati alipoandika kitabu chake cha Ufunuo, Domitian alikuwa akijizania kuwa Mungu.
katika barua yake,
Katika barua yake na tisa yake akiandika, Bwana na Mungu wenu, au Mwokozi wa dunia, au mwana wa Mungu.
Bwana na Mungu wenu, Akafanya nini?
Akajengesha mahekalu na sanamu zake mahali kote.
Katolika akuletaka maneno ya Mungu. Katolika aliletea batu mamize masanamu. Baada ya kujenga eklesia akatia masanamu duniani kote, akatuma watumishi wake
Akatumia watumishi wake katika kila jimbo kwa kuhimiza ibada za kuabudu sanamu yake.
kwa kuhimiza ibada. Akaimiza maparokia sasa muulaya yote, Afrika yote kuabudu sanamu.
Wale waliokataa, hasa Wakristo, walihamishwa ugenini, na wengine waliuawa, na wengine walizuiliwa wasichuuze.
Hasa Wakristo walihamishwa ugenini, na wengine waliuawa, na wengine walizuiliwa wasichuuze. Wewe usikie Christianisme leo, Bakristo baliuawa, ba Paulo ba Petro baliuawa. Shuka usikie.
Mnyama wa kwanza ni mwiga mzao wa Kristo.
Mnyama wa kwanza ni mwigo wa mzao wa Kristo.
Ana nguvu, cheo, kiti cha enzi, uwezo
Cheo, kiti cha enzi, uwezo, sawa sawa na mwana Maana
kondoo. Maana serikali ya Roma, Maana serikali ya Roma inataka kuwa
nini? Inataka kuwa bwana wa ulimwengu huu, kutiisha Roma tatia dunia yote chini ya miguu yake
Kutiisha wote na kuabudiwa nao.
Wengi
Wengi wanamwabudu.
Ecumenisme, yaani umoja wa madini, branch yake iko SSA. SSA ni branch ya nani? Si ni branch ya Katolika?
Ndio.
Wanafuchika nini? Shuka.
Lakini Wakristo walikataa
Bakristo benye balikuwa mkarne ya kwanza balikatalaka juu balijua hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu njo Mungu.
kwa sababu kwa Bwana ni mmoja tu, ndiye Kristo Yesu. Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali ya Roma na sheria yake.
Ukienda leo musepaki wafundisha ubatizo wa Yesu, hata inatoka mu Biblia, atakwambia nakia tubomolea kanisa yetu, doctrine yetu inaamini kubaba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ukiuliza pasere, nipe verse yenyewe nasema kwa mwenye alibatizwa kama Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, atakwambia Yesu ndio alisema. Unamuuliza aliambia ba nani? Aseme aliambia ba mitume. Sasa nipatie kwa ba mitume balibatizaka mu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Aseme unaona ba mitume nabo balipinganaka na Yesu. Ndio mafundisho ya teolojia yenye haina msingi. Anashindwa kuambia mtu kweli kusema kama Yesu alipatia wanafunzi yake mafundisho ya affermissement ya 40 jours, Matendo ya Mitume 1 verset 3, njo akabambia babatize mu nom de Jésus Christ. Unaona?
Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali ya Roma na sheria yake.
Lakini
Lakini walipoomba kuabudu sanamu ya Kaisari wa Roma,
walipoomba kuabudu sanamu ya Kaisari wa Roma,
Wakristo walikataa kabisa.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Roma kabachinja Bakristo, sikie tu. Si nilisoma pale kwenye alibachinjia.
Ndio.
Rudia, usichoke. Alibachinjia wapi?
Ufunuo 11:5.
Walikufia wapi?
Wafasiri wa Biblia hujiuliza ni nani wale mashahidi wawili.
Hujuliza. Wengine wanasema ni eklesia, inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Wengine wanasema ni eklesia, inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Wengine
Wengine wazani mashahidi wawili hao labda ni Mtume Petro na Paulo ambao kazi yao ilikuwa kujenga eklesia ya Kristo.
labda ni Mtume Petro na Paulo, ambao kazi yao ilikuwa kujenga eklesia. Tena wote wawili
Tena wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
wakati wa Kaisari Nero. Nyama ya pili, Ufunuo 13:11. Twende haraka.
Kisha nikaona nyama mwingine akipanda juu toka nchi.
Tulikwambia mnyama wa kwanza alitoka mubahari, mnyama wa pili anatoka mwinchi. Nilikwambia hivi, Itali ni nchi, kapitale ya Itali iko Roma. Pembe mbili, naye
Alikuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo.
Pembe mbili inamaanisha puissance politique na puissance religieuse. Njoo unaona hapo. Shuka.
Akasema kama joka.
Iko na mfano wa mwana kondoo. Watoto wa mjambo, habari gani? Hata ni mweusi, iko na Swahili saa mzungu. Shuka.
Na anafanya maneno kwa uwezo wote nyama ya kwanza mbele yake, Na kufanya dunia na ndani yake abudu nyama ya kwanza.
Na kufanya dunia. Ndiye kidonda chake cha mauti kilipona.
Ndiye kidonda chake cha mauti kilipona.
Twende.
Na anafanya maajabu makubwa, hata kufanya moto kushuka toka mbinguni juu ya dunia mbele ya watu.
Kufanya moto kushuka toka Na anawakosesha wale wanaokaa juu ya dunia kwa maajabu yale aliyopewa kufanya mbele ya nyama, akiwaambia wale wanaokaa juu ya dunia,
Na anakosesha wanaokaa juu ya dunia kwa maajabu aliyopewa kufanya mbele ya nyama, akiambia wanaokaa juu ya dunia kufanyia sanamu ya yule nyama.
ataambia benye kuikala ndani ya dunia bafanyie sanamu ya ule nyama.
Aliyekuwa na kidonda cha upanga na aliishi, akapewa uwezo kutia pumzi katika ile sanamu ya nyama, hata ile sanamu ya nyama iseme, na kufanya wote wasioabudu sanamu ya nyama wauawe.
Akapewa uwezo kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya nyama iseme, na kufanya wote watajiopoze na hii sanamu batakufa.
Naye anawafanya wote wadogo na wakubwa, na matajiri na maskini, na wahuru na wafungwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena mtu asiweze kununua na kuuza.
wadogo na wakubwa, na matajiri na maskini, na wahuru na wafungwa, watiwe chapa katika mkono wao au katika tena mtu asiweze kununua wala kuuza. Yaani munyama Masoko atazigérer, mamasomo atazigérer, hautauza na una alama ya 666. Shuka.
Asipokuwa na chapa ile au jina la nyama yule au hesabu ya jina lake.
au jina la nyama au hesabu ya jina lake. Hapa ndiyo akili.
Hapa ndiyo akili.
Yeye aliye na akili ahesabu,
Yeye aliye na akili ahesabu hesabu ya mnyama yule, maana ni hesabu ya mtu, na hesabu yake ni 666.
maana na hesabu yake ni 666. Nyi mnaimbaka byenyamuyu analangira omusimba renge omunyanja amahembe kuli, si mnaimbaka?
Munyanja.
Ndio kwenye tunaenda sasa. Malizia.
13:11.
Ubarikiwe.
Mnyama wa pili ni vile vile mwigo mzao wa Kristo, anaitwa pia nabii wa uongo.
Anaitwa mnyama wa kwanza.
Mnyama wa kwanza ni mfano wa tawala zalimu.
Mnyama wa pili.
Mnyama wa pili ni mfano wa dini za uongo.
Wa pili anamtumikia wa kwanza.
Wa pili anamtumikia wa kwanza, anafanana na mwana kondoo, ana uwezo, anaigaiga miujiza ya Yesu.
Alipewa, ana uwezo, anaigaiga miujiza. Wengi wanamfuata kama wateule wake.
Wengi wanamfuata kama wateule wake.
Alipewa mamlaka yote kwa serikali ya Roma na analazimisha wakaaji kuabudu sanamu ya serikali ya Roma.
Alipewa mamlaka yote kwa serikali ya Roma na analazimisha wakaaji wote kuabudu sanamu ya serikali ya Roma.
Shuka.
Mnyama huyu wa pili ni wahimizaji wa serikali ya Roma katika majimbo ya utawala wake, hasa katika jimbo la Asia.
Ni katika majimbo ya utawala wake, hasa katika jimbo la Asia. Hawa wanawadanganya wakaaji na
Anang'anya wakaaji na kutia sumu vichwani mwao
shapelekwa wapi? Unaona hii? Ba intellectuel ndio wanatia hii mshingo. Niambie ukuwe intellectuel hauipate hata mwekritire yoyote. Umeona itia mshingo. Noko licencié. Lakini kwa kuwamezesha udanganyifu,
ili wawaze kama serikali ya Roma ni mfadhili wao maalum.
kwa kuwamezesha udanganyifu, tu ule licencié mgeuze akili,
Kwa kuwezesha udanganyifu huo, wanahimiza ibada mbalimbali mbele ya sanamu ya serikali ya Roma.
ni maevocation sababu apoteze dunia. Maajabu ya uchawi, maguzi, michezo, nyimbo, milio, mashangilio na wenye mashaka au kukataa anawalazimisha kwa ujeuri.
Maajabu ya uchawi, maguzi, michezo, nyimbo, milio, mashangilio na wenye mashaka au kukataa, anawalazimisha kwa ujeuri wanaposongwa na viongozi na mambo tetezi wa dini za uongo.
Yaani upotevu wao unatokana, wanasongwa na mafundisho ya makubwa yao ya madini na viongozi wa madini, kwa sababu ya elimu ya teoloji, elimu ya petit seminaire na grand seminaire.
Waamini wanapaswa kuchagua kati ya uzima na madhulumu.
Mambo ya uchumi yanaongezea serikali ya Roma,
Mambo ya uchumi yanaongezea serikali ya Roma uwezo mpya kuangamiza raia, akiwazuiza moja katika kazi zao, hawezi wala kuuza wala kuuzisha wala kusoma wala kutumika kama wana alama ya mnyama.
akiwazuia moja katika kazi zao, hawezi wala kuuza, wala kuuzisha, wala kusoma, wala kutumika kama hautauza, hautauzisha kama una 666.
Tena
Hautasoma na hauna alama ya 666. Njoo kwenye tunaenda, dunia nenda isha. Hivi hapa niko nakwambia dalili za kurudi kwa Yesu zote zishatimilika. Zenye Biblia inasema. Shuka.
Tena tarakimu yake ni 666.
Tarakimu yake ni 666.
Hapo kuhusu ile namba 666 katika herufi za Kiebrania upata Kaisari Nero, katika herufi za Kigiriki upata Kaisari Mungu, maana yake tunapata Domitiano.
Katika herufi za Kiebrania, katika herufi za Kigiriki, maana yake tunapata Domitiano. Zamani wapinzani wa dini ya Katolika walisema kama tarakimu hii ya 600 aseni ya nani?
Zamani wapinzani wa dini ya Katolika walisema kama tarakimu ya 666 ni ya Papa wa Roma.
Papa wa Roma ni nani?
666.
Mimi ndo niliandika ile Biblia yangu.
Anayebisha hajajisomea huku vitabu viko wazi.
Malizia kahaba, tuende tuombe. Ufunuo 17.
Hukumu ya kahaba.
Akakuja mmoja wale malaika saba wenye yale machupa saba, akasema nami akisema, kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkubwa anayekaa juu ya maji mengi, ndiye
Akakuja mmoja wale malaika saba wenye yale machupa saba, akasema nami akisema, kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkubwa anayekaa juu ya maji mengi, ndiye wafalme wa dunia wamezini naye.
Ukahaba hatraite na bamaibobo, anatraite na bafalme ya dunia. Unasikia? Twende.
Na wanaokaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke amekaa juu ya nyama nyekundu sana, anayejaa majina makufuru na mwenye vichwa saba na pembe 10.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke amekaa juu ya nyama nyekundu sana, anayejaa majina makufuru na mwenye vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na mawe ya bei kubwa, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kinachojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake jina limeandikwa siri, Babeli mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Na mwanamke yule amevikwa nguo rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na mawe ya bei kubwa na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kinachojaa machukizo na machafu ya usherati wake, na katika kipaji cha uso wake jina limeandikwa siri, Babeli mkubwa, mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya washuhuda wa Yesu.
Nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya washuhuda wa Yesu.
Sasa
Nami wakati nilipomuona
nikastaajabu ajabu kubwa.
Na yule malaika kaniambia, Kwa nini unastaajabu?
akamwambia nini?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu huyu ambaye anayemchukua.
na ya ule mnyama Sasa siri ya huyu mwanamke, soma Ufunuo 17:18.
Na yule mwanamke ambaye aliyemuona ni mji ule mkubwa unaotawala juu ya wafalme wa dunia.
ni mji ule mkubwa, Soma Biblia Katolika, malaya mkuu.
Malaya mkuu. Jina hili lataja mji wa Roma
ulivyokuwa kabla wakati Wahara wa malaya ni mfano
wa ustaarabu wa Kikristo. Wahara wa malaya wa ibada za sanamu kama tunavyoona.
Mfano wa masanamu zenye leo tuko tunaona.
Babeli mkuu ni mfano wa Roma, kipagani na machukizo
ni mfano wa Roma, mji wenye kukiga ibada za yote duniani. Naye mnyama
ni mfano wa uwezo wa kifalme.
Wafalme wanakwenda, ila uwezo unabaki,
Wafalme wanakwenda, ila uwezo unabaki na uadui unakaa.
Sasa kwa watu wa Mungu, maandiko yanawaambia wafanye nini kisha kusikia hii injili? Ufunuo 18:4, twende tumalize. Mvua inanyesha.
Nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, Tokeni kwake watu wangu.
Tokeni. Patia ndugu yako mkono, mwambie solution ni kutoka tu.
Solution ni kutoka tu.
Rudia.
Nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, Tokeni kwake watu wangu.
Tokeni kwake. Bapastere mtoke mwesese. Kama bapastere batoke, bakristo mtoke, msikufe bure.
Kabisa.
Shuka.
Msishirikiane na dhambi zake msipokee mapigo yake,
wala kwa sababu dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu hapendi watu kubakia mu maovu ya mnyama. Kuchanga kanisa, kutia kanisa mwekimenisme, umoja wa kidini, branche ya SSC, Mungu anaipinga. Wakorintho wa pili 6:10, twende haraka.
Usifungiwe nira pamoja na wasioamini, Namna isivyo sawa sawa.
Namna isivyo sawa sawa. Maana shirika gani?
Kwa maana shirika gani katikati yake na uovu?
Au patano gani?
Au patano gani katikati ya nuru na giza?
Na Kristo na upatano gani pamoja na Beliali?
Pamoja na Beliali?
Au yeye ana sehemu gani pamoja na asiyeamini?
Au yeye anayeamini Tena hekalu la Mungu na mapatano gani pamoja na sanamu?
Kama mnasema Katolika ni kanisa la Mungu, itakuwa tena na relation gani na masanamu?
Kwa maana nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, na nitatembea nami nitakuwa nao watakuwa Kwa sababu ya neno hili,
Kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, na nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. tokeni katikati yao, mukatengwe nao, Bwana anasema.
Wangapi wanasema leo ninatoka? Karibu, karibu hapa, karibu hapa nikuombee. Karibu hapa pate maombi. Leo anasema leo ninaamini ninatoka mwinyanguzi ya masanamu, ninatoka mwekimenisme. Tia mkono. Karibu huku, karibu kumbele. Ya leo yako, ya kesho ni ya Mungu. Unajua injili inapohubiriwa kazi yake ni kuamini. Kama uamini, Biblia inasema anayeamini mwana ana uzima wa milele. Asitii mwana hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake. Wangapi wanaamini? Tia mkono juu. Hapana kusikia haya. Mezali 27 inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa kuwa ujue atazaliwa siku moja. Leo si unaniona hapa, kuko saa utaniona tena. Hii ya leo njoo yako. Ukiratea ya leo, kosi utasema hata tena nipite dimanche pale, akose ule papa ule malikuwa anavaa koti ya rouge tena muone ko nahubiri vipi. Ya leo njoo leo. Kesho utanitafutaka hapa na tia tu mkono yako juu. Mwenyewe na karibu sana. Usisikie haya mama kuyu huko. Waache bado. Nani mwingine? Nani anasema mimi leo ninakubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu? Tia mkono juu, usisikie haya. Wasikie haya soko na kunywa sapilo, unalewa, lakini juu ya Yesu tia mkono juu mamangu. Sema tu Bwana Yesu, tangu leo ninakupokea uwe Bwana na Kristo katika maisha yangu. Ninakubali kuamini, ninakubali nabatizwa, ninakubali nafuata imani. Tangu leo njia yako naanza kuifuata hadi pale utakapokunyanyua kanisa. Nisamee dhambi zangu na makosa yangu na kuwa mtoto yako hadi pale utarudi kunyanyua kanisa. Sema amena. Wende pale kwa ule pastor pale anakuwa na koti na chemise ya noir, kwa yeye atakwambia pale. Haleluya. Tunaona watu ya Bagira haya ndio tabaua. Unaona hapa tunakuya, sio unaona tunasikia haya pia kubahubiri. Angalia ile malandri cruiser yenyewe kwa pale inakia kukutafuta wewe, inakula maesanse na manini. Leo ukwambie.
Kuamini unakuwa sapo shetani na kufunga tu, usitoke wewe mugiza upatie Yesu maisha yako. Hii siku ya leo utaikumbuka hata kumwisho, sababu Yesu anasema kama wewe unaniamini hautapotea. Anayeamini mwana ana uzima wa milele, asitii mwana hataona uzima. Basi tunamaliza. Bwana abariki sana. Mapenzi yako yafanyike, uwezo wako uonekane, na uwape tena maamuzi mazuri katika uwezo na utendaji wa jina lako Yesu uliye Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu
Yesu ni nani?
Ni Mungu
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae.
Yesu Kristo ni sawa sawa jana, leo na hata milele.
Jana, leo na hata milele.
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na kigeni, maana ni vizuri mwafanye imara kwa neema, wala si kwa vyakula ndivyo walivyokonda navyo, hawakupata faida.
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na kigeni, wala na hawakupata faida. Tena Yesu ni njia. Yohane 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Tena ni mwana. Yohane 3:16.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima milele.
Hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Lakini kwa kujua nationality yake kweli kweli, yeye ni nani? Soma Yohane 14:7.
Yohane 14:7.
Bwana akubariki mtumishi.
Kama mungalinijua mimi,
Yesu anasema kama mungalinijua mimi, Yaani hakuna baba na hakuna Yesu.
mungalijua Baba yangu vile vile.
Baba na njoo Yesu.
Na tangu sasa mnamjua na mmemwona.
Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Yesu akamwambia, nimekaa pamoja nanyi wakati mrefu,
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Aliyeniona mimi ameona Njoo elimu ya Biblia.
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Yesu njoo Baba. Yesu njoo alikuwa anasema, alisema nini?
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambayo unayaona andika katika kitabu,
Mwanzo, naam, andika, ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Efeso, Simirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Filadelfia na Laodikia.
Asia: Efeso, na Simirna, na Pergamo, na Tuatera, na Sardi, Filadelfia na Laodikia.